Deus, wote washikaji nawaona. Ombeni maiki pia kama mtahitaji kubonga. Ace Michael hapo, Lian Kwiza. Nasikika wazee? Kama nasikika mreact basi hapo. Nadhani nasikika. Ngoja kuna washikaji niwasogezee mic hapa. Yeah, tuna nimekuona unaweza request mic hapo. Lucky nimekuona request mic. Chite ume request mic imeshuka, request tena. Carnival pia na kuinvite hapa. Sativa unanisikia? Bro ananipa reaction tu. Na wakati nilitaka aongelee kuhusu rollover yake. Anyway, wengine mpande hapa juu.
Namalizia kula tambi hapa, nitakurudia. Wewe endelea.
Sonko nakupa mic hapa. Sababu tumeona na wewe umeboom sana. Uje hapa utoe skills chache baadaye. Lakini pia namuona Shebi Tweve, uombe mic hapo upande. Washikaji wanaogopa kuomba mic. Yeah, kuna mkali kaomba mic hapa ngwani. Festo Joakim. Festo nakupa mic inashuka. Emmanuel Lim, huu simuonagi akiongea. Sospita umeomba mic imeshuka tena na kuinvite. Well, kama una swali lolote lile afu huwezi kuongea, labda unaogopa ile public kuongea, unaweza ukaandika kwenye comment hapo ukauliza swali lolote nikakujibu hapo, lolote linalohusiana na betting. Lakini ya Sonko uko na mic hapo.
Oya, habari za leo?
Salama, inakuwaje mzee?
Shwari mwanangu, mambo yanaendaje?
E bwana, fresh sana. Vipi kipande hiyo?
Ah, kipande hii ni poa kabisa ndugu yangu.
Ya, nimeona clip kadhaa ukiwa unasherehekea boom za hapa na pale.
Yeah.
Hello.
Oh, umekata muda, kuna muda umekata.
Nasema nimeona ukiwa unasherehekea booms kadhaa za clip tofauti tofauti.
So
Zilikuwa ni za mchezo gani? Basket au football?
basketball, football ni ngumu sana.
Basketball.
Basketball karibia wiki nzima nimekuwa na one cut kama one cut milioni 24, one cut milioni 31, one cut milioni 50. Yaani zimekuwa na one cut za kutosha sana mpaka naona kama kuna mtu amenitupia jini one cut hapa mzee.
Yeah.
So
Before tujaendelea na Sonko, ningependa niwaambie watu kwamba hii interview, no, I mean hii space itaruka direct kwenye channel ya Betting Brain. So nawakumbusha kutumia lugha sahihi ambazo hazitawakera audience ya wanaoifuatilia channel kule, lakini pia kutoa madini tofauti tofauti, bila kusahau pia washikaji yoyote yule anaweza akaomba maiki akapanda hapa juu. Lakini pia tushare hii space kwenye timeline zetu ili washikaji wengine waweze kusogea mitaa hii. Sonko, unaweza ukaendelea.
okay. Kwa bwana katika mchezo ambao ni rahisi kuboom sana huwa ni basketball na baseball. Yaani ni michezo rahisi ambayo yani una uhakika wa kuboom kila siku. Hata kama ni ground au hizi ni uhakika. Basketball. Basketball ni rahisi sana. Alafu odds zake ni kubwa. Yaani unakuta let's say una game kama za Spain over 150 na ngapi zinatoa sana. Italy, kuna Germany. So mtu akifuatilia hizo ligi kama weekend, kwa nini weekend tunaweka odds nyingi nyingi na game nzuri? Unajua over ya basket ni rahisi sana. Yaani basket ni mchezo tunasemaje, huwa ni mchezo wa kichawi. Yaani kustaki kutokutoa pointi ni kugusa, na kutoa pointi mpaka za kumwaga ni kugusa. So yani kama tunataka kupiga hela tufuatilie hizi basketball sana. Hata ukiangalia wa Nigeria wanapiga hela sio kwenye football. Football kupiga hela ni kazi wazee. Yaani tukifuatilia basketball tutapiga hela sana. Kwa hiyo mimi nashauri tuwekeze nguvu nyingi huko. Unakuta let's say unaweka hata timu sita au hapa kimfano na odds hapa naziandaa, nina game 13 lakini nina odds 1500. So nataka ni flex ni wape na wana tubumu. Kwa hiyo wazee, mimi nadhani tufuatilie basketball, tujifunze na vitu vipya. Okay, football imekuwa ni ya kijinga sana. Can you imagine kama michuano ya AFCON watu wanatoka bila bila. Unaona ni hatari kabisa, lakini basketball iwe isiwe, lazima watatupia vikapu. Na uzuri wa basketball, achilia mbali kutupia vikapu vile viwili viwili, pia kuna foul, kuna free throwing, yani vikapu lazima viwepo, kuna bila bila. Kwa hiyo hayo ni ya kwangu. Kama kuna mtu atakuwa na swali kuhusiana na vikapu na nini, mimi nitamwelekeza, sababu mimi nimebase sana kwenye vikapu na vikapu ndo vinanipa hela. Football nachezaga ni mara moja moja. Mtu akiwa na swali atauliza, nitamjibu. Unaweza kuendelea.
Mimi nilikuwa na swali kidogo.
Okay?
Nilikuwa na swali kidogo.
Sawa.
Kwenye basketball kuna naonaga kuna ukiachilia zile option za over, kuna pia option za player statistics. Ni ipi sahihi kuibetia kati ya hizo mbili?
Option sahihi huwa ni over na under kwenye basketball. Ni over na under pekee. Lakini kwenye statistics, unajua statistics za mchezaji mmoja mmoja shida ni moja. Mchezaji akipata, yaani akiingia uwanjani akikanyaga hata dakika moja, asipocheza dakika 39 zilizobakia, hiyo ngoma imepoteza. Kwa hiyo kwenye statistics ni rahisi sana kupoteza kuliko kwenye over, kwa sababu over watatoa tu, hata yule mchezaji mmoja akitoka watatoa. So ndio maana umeona hata sisi tumeacha kutubetia hizi hao wachezaji wa NBA, maana wamekuwa ni wapuuzi na wapumbavu sana. Umeona? Kama mtu unataka kupiga hela, cheza over na under. Handicap pia, handicap labda ni ya handicap za plus ni nzuri, ila handicap za kumpa mtu point huwa ni ngumu.
Kingine kwenye basketball hata ukute mpinzani ana odi 6, alafu huyu ambaye opponent mwenye nguvu ana odi 1.20, mzee usifuate hiyo wa direct win. Kwenye basketball chochote kinatokea. Yaani basketball ni watu wanaamka, huyo ameamka, wana vibe, wanatupia, yule mwenye odi 6 anapigwa. Yaani ndio iko hivyo kwenye basketball. Lakini kwenye point, kuomba point itakupa sana. Na point nzuri ambazo zinaweza kukupa, angalia point zinazoanzia odd inayoanzia 1.20 na mpaka 1.25 hapo. Hizo ni odds zinatoa sana. Yaani hata kama hujui kubeti kikapu, wewe ingia Sportbet, tafuta game zako zenye odd 1.20, weka hata 5, tia mpunga. Iwe isiwe utakula. Lakini wewe ndio unatafuta yenye 1.80 ni ngumu sana. Kwa hata mimi ukiangalia slip nyingi ninazotoa ni za odds 1.20 mpaka 23 hapo. Ukuta nimetoa mpaka 40, hii game unakuta mara nyingi inaifahamu. Kwa hiyo mimi nashauri kama mtu unacheza cheza over. Na over yako anzie kwenye 1.20 mpaka ngapi? Hapo weka timu zako 5, 10, kama unaweka treni, weka treni na odi 50, 100, kubumu ni rahisi. Yaani weekend kubumu basket ni kugusa. Sema ndio vile tunasemaga unakuta wachezaji hawajaamka poa, inatokea la kutokea. Kwa hiyo kwenye basketball ukishaenda kwenye Sportbet, especially kwenye over za Sportbet zinakupa sana kuliko kampuni yoyote ya Kirashia. Kampuni za Kirashia huwa mara nyingi tunacheza individual first half over ndio huwa ina point chache. Lakini ukija kwenye Sportbet individual first half huwezi ukaigusa, ni ya moto sana. Kwa hiyo nenda Sportbet, angalia hizo over total game app yako, let's say kama SofaScore, kama ni Air Score, Flash Score, fuatilia game 10 za hiyo timu unayotaka kuibetia. Yaani head to head game 10, head to head huyu alicheza na opponent na huyu akacheza na huyu. So ukishafuatilia hivyo ukijiridhisha, yani let's say kama umekuta points ni 150 kwenye hizo game 10, ukafuatilia ukakuta head to head walitoa game 8 150, game 2 ndo zilizingua. Hiyo game weka over 150. Kama ikitokea hiyo ya 11 imezingua kwenye game 11 kwa 3 ni mara chache sana. Cha pili, nenda angalia recent games. Recent game angalia, tunashauri uangalie game 5 kwamba huyu kwenye game 5 za hivi karibuni amecheza nini. Umeona? Hiyo itakupa mwanga kabisa. Yaani wewe unajua kabisa hapa mimi natoka nimechambua mkeka wangu, hizi recent games 5 wametoka hivi. Hizi recent 5 game wametoa over 150 game 4, moja imezingua na huyu hivyo hivyo. Ukiweka hapo over, yani uhakika ni 100%. Labda itokee la kutokea. Ndio ile tunasema inakuwa ni 80 kwa 20. Kama kuna swali nitapokea.
Tunafahamu pia basketball ina quarters nne ambapo quarters mbili ni mbili zingine ni second half. Quarter moja. Sonko amezima mic.
Nilizima mwenyewe. Ehe, tuendelee.
Yeah, anasema basketball tunajua ina quarters nne ambazo quarters mbili ni first half na quarters mbili zingine ni second half. So hiyo over ni vizuri kuibetia full.
Tevina wakatakata. Mnanipata wazee? Nasikika?
Jamani, Sonko anasikika huko? Ulikuwa usikiki mzee.
Yaani kwa sijaanza kuongea. Okay, sawa. Kwenye kubeti first half mara nyingi huwa tunapendekeza kama mtu anapenda first half au anapenda kubeti half moja, ni mara mia acheze first half. Kwa nini first half? First half wale watu unakuta wana energy sana. Yaani unakuta wanamzuka na energy ya ile game. So obvious lazima watakupa point hiyo first half. Lakini second half kinachofanyika, second half huwa ina mambo mawili. Kuna kota ya tatu na kota ya nne. Ukikuta kota ya tatu wametoa pointi nyingi, Kota ya nne watawapumzisha wale wachezaji ambayo ni core players. So kama unapendelea first half, ni let's say kama umeenda kucheck hizo game za Spain, Italy, Germany, France, ukaenda ukachagua ukacheza total over ya first half, inakuwa ni nzuri sana. Hapo huwa tunashauri uchague kwenye odi moja ya 30 mpaka 1.45, isizidi hapo. Kwa sababu kwa nini 1.30 mpaka 1.45? Hapo unakuta let's say full time wamempa vikapu 151, alafu first half wamempa vikapu 76. Yaani hapa uwiano kwamba first half akitoa 76, second half akatoa 76, ndio inakuwa 152. Sasa ukisha kuta game iko hivyo, chukua first half hiyo over 170, hiyo over 76, kwa sababu kama nilivyosema awali, hiyo first half wanakuwa wana energy, hivyo vikapu watakupa ni rahisi sana. Tuendelee kama kuna mtu ana swali pia.
Ya poa, tutakurejea tena mida fulani. Carnival ulinyosha mkono muda mrefu. Karibu. Lakini pia Tona uliomba maiki, naona umeshuka, panda tena hapo. Carnival karibu.
Ah, poa wanangu, inakuwaje? Oya,
Bwana mambo poa
mnanipata fresh kabisa hapo. Wanangu,
kabisa kabisa.
kiufupi mi habari tu za football siku hizi nimeacha mwanangu, niko nimebase sana kwenye basket mwanangu. Yaani huko viots viwili viots vitatu ni uhakika sana kama anavyosema Blaza Sonko hapo. Ni kucheza hizo over zinatoa sana ukijumlisha na ile incorrect over, ni overtime pale, yani kwa mfano kama under siamini sana, lakini upande wa basketball mwanangu mimi naviokota sana vyote viwili. Sasa na mpango wa kutaka kuboom tu grand audit, yani kama za Wanaija.
Yeah.
Lakini kwenye football huko nimeona kuzipiga hizo grand audit ni kazi sana mwanangu. Yani kama ukiwekeza akili tu na mahesabu kidogo tu huku kwenye basket mwanangu kuna hela. Mimi nacheza ligi yoyote, sina utaalamu wowote wa kuangalia ligi zaidi tu nafuatilia statistics zao, head to head zao pale na kupiga hesabu kidogo pale na kuja vinajaa yani. Kama hivi mida ya saizi hapa nimeshapiga vyote viwili kama mara tatu kutoka asubuhi yani.
Yeah.
Ndio, yani kwa upande huu kama tunataka tupige grand audit yani tuwekeze sana effort kwenye basket kama vile wanavyofanya ndugu zetu wa Niger yani. Upande wa football
Na upande wa basket wewe huwa unabetia option ipi?
option yangu kubwa sana ni correct over au ile third quarter ile za under pale kama anavyosema Brother Sonko. Kota 1 na kota 2 wachezaji wanakuwa na energy sana, ila kota 3 pale wachezaji wanakuwa tayari wameshapoteza nguvu nyingi na baadhi ya wachezaji wanapumzishwa ajili ya kota 4. Kwa hiyo pale ukicheza under mara nyingi sana huwa inatoa yani. Alafu huku uzuri yani kwenye
Yeah. Ni kota ya tatu hiyo ni kwa zote au ligi ya NBA peke yake?
yani kwenye kota 3 ile pale unacheza unaposubiri, kwa mfano kama unataka kucheza live hiyo game unaipigia kwa mfano kota 1 na kota 2 walitoa vikapu 40 40. Kwa hiyo unajua kwenye kota 3 pale kufikisha vikapu 40 inakuwa ni kazi sana. Kwa hiyo unaangalia pale option yako unaweza ukazidisha hata vikapu 44 pale ukapiga under vikapu 44 haviwezi kutoka yani, mara chache sana kutoa hivyo kwenye kota 3.
Sasa kwa hiyo hapo ni kwa live.
Unanipata?
Mfano ukicheza pre games kama ni training.
Treni mara nyingi napendelea unacheza tu overtime, yani muda full time game ndo mara nyingi sana hapo mimi napendelea kucheza hiyo. Ila sio kupiga vikapu 38 alafu kota 2 akaja kupiga vikapu 50.
Poa.
Kwa hiyo kama kota 1 over 40.5 hiyo ikawa tayari imeshakulamba, lakini kwenye over inakuwa tayari imekubeba vile vikapu vya kota 2. Kwa hiyo mimi napendekeza kama unataka kucheza treni bora ucheze full time.
Ya, hapo sawa.
Amini hayo tu, na bado naendelea kuchukua majibu hapo kwa sababu najua bado ana utaalamu zaidi.
Sawa sawa mzee wangu. Naona songa mkono hapo.
Mpe mic hapo.
Pamoja master. Sonko, unataka kuchangia nini?
Nilikuwa nataka niongezee hapo kwenye hiyo jamaa aliyosema hiyo third quarter. Mara nyingi inakuwa hivi. Let's say kuna game moja nilikuwa nimecheza jana ilikuwa ina 151, sawa? Unakuta first quarter wametoa 46, second quarter wakaja wakatoa 26. Hiyo game usiende kucheza under third quarter, utalia. Kwa sababu gani? Ukikuta first quarter wametoa vikapu vingi, second quarter wanatoa vikapu vichache. Quarter inayofuatia mzee waga ni mvua. Yaani hiyo ni mvua kwa sababu wameanza na energy wale core player wakawafungulia first quarter. Second quarter wanachokifanya wanapumzisha wale core players, wanaingiza vidagaa. Kwa hiyo sasa third quarters ndo huwa tunasema ndo, yani ukiona second quarter wamezingua ujue third quarters ni ya kwenda kufanya masahihisho ya second quarter. So ukienda kucheza hapa under mzee utalia. Kwa hiyo hicho nacho watu wanaangalia. Kama unaenda kucheza hapa ni bora umeona kota ya kwanza imetoa vikapu vingi, ya pili kazingua, ya tatu weka over. Hata game nyingi ninazotuma in play, kama watu huwa wanafuatilia in play zangu huwa wanafanya hivyo. Yaani hata kama nimecheza game moja ya Australia, unakuta first quarter wametoa 38, second quarter wakatoa 45. Hiyo game sigusi third quarter, kuna mawili. Naenda kuicheza kota ya nne. Kota ya nne nikienda nikicheza hata 41, hiyo inanipa. Hicho ndo kinachofanyika kwenye basketball. Basketball ni mchezo unaenda kwa timing. Yaani anaangalia timu pinzani anafanya kitu gani. Kama timu pinzani amepumzisha core player na yeye anapumzisha core player. Kwa hiyo sasa unaweza kwenda ukakuta second quarter wametoa point nyingi, ukienda kucheza hiyo under utalia nayo. Kwa hiyo hicho ni kitu watu waangalie. Alafu uzuri nyingi sana. Kuna application kama iScore. iScore kimfano kama game inacheza, wewe nenda pale, angalia wale core players. Wale core players mara nyingi unakuta wameanzia point, yani kule kwenye probable points unakuta wameanzia point kuanzia point 18, wale ndio core players. Sasa ukienda unawakuta wamemtolea kale kaalama kekundu kwamba yule mchezaji hayuko mzee, hiyo game usiguse. Kwa hiyo kitu uangalie, yani ukiwa unaweka hela hakikisha umefuatilia hiyo game, sio kwamba nimeangalia hiyo game hapa naenda na kuweka hela. Basket ni mchezo mmoja wa ajabu sana. Kwa hiyo hicho ndio nilikuwa nataka niongezee kwa huyo jamaa, sijui Kanvo alivyoongea. Asante.
Ya, pamoja sana. Tonali 6 uliomba mic. Karibu. Tonali 6 washa mic. Ya, naona ongei. King B,
Yes, mambo vipi wazee?
shwari mzee, inakuwaje?
Aisee, mule mule baba.
Karibu mzee.
Mimi nataka niongee betting katika ujumla wake. Ukifuatilia saizi hapa X, watu wengi wanajua kuanalyze game sana. Yaani ukichukua mkeka wa mtu ukiangalia labda na game 20, ukirudia wewe kuanalyze tena unaweza ukakuta tofauti yenu ni ndogo sana. Kwa hiyo watu kilichobakia ni bahati tu. Sasa wakati wa kubeti, hata kama data zako ziko safi sana zinakuambia kwamba soko hili linakufaa, lakini kuna vitu vya msingi sana kuangalia. Kwa mfano ukiangalia intensity ya basketball ya Marekani na intensity ya basketball ya China ni tofauti na basketball ya Japan, Korea na nchi za Ulaya. Kwa hiyo kila unapofanya chaguzi la soko baada ya kuanalyze data zako, ni lazima pia uangalie intensity ya game ya nchi husika. Game ya basket ya Marekani na ya China kwanza ni open, alafu it's very tactical. Dakika 2 zinakutosha kukupa vikapu 12 kwa ile high demanding game. Sasa wakati wa kuanalyze game, factor ya kuangalia umuhimu wa ile game ukioverlook utapigwa vibaya mno. Sasa what you do, Basket wakati mzuri sana wa kubet is in play. Kama una pesa iko float, unaangalia first quarter kimetokea nini, then you go you bet for second quarter, kuangalia vile viashiria halisi. Tuna tools nyingi za kuangalia. Kwa mfano unaweza ukatumia, Sonko amezizungumzia hapa, kwa mfano iScore au Flash Score. Unaweza ukaangalia timu husika nani. Pia lazima ukiwa unajua wachezaji wa hizo timu, inaweza ikakurahisishia pia kufanya maamuzi ya soko. Kwa hiyo unapofanya maamuzi ya soko inategemea pia aina ya wachezaji walioko kiwanjani wakati huo na intensity na umuhimu wa ile game kwa wakati husika. Kwa mfano zile game za fainali za NBA, mtu ashapiga game tatu mfululizo amekufunga, zimebakia game mbili. Intensity ya hiyo game mbili ni za kulinda heshima tu, kwa sababu kama taji mtu tayari ashamaliza kwenye hizo game tatu, kwa hizo mbili tunacheza kukamilisha ratiba. Kwa hiyo lazima ujue umuhimu wa game kwa wakati husika. Ukifeli hilo pia uchaguzi wa soko unaweza kukusaidia ukaishia kumpa muhindi au Mrusi pesa yake. Mimi nilicheza basket kidogo wakati niko high school, kwa hiyo nazungumza basket. Turudi kwenye bet zingine za football. Unapofanya chaguzi la soko baada ya kuanalyze data yako, usisahau aina ya ligi pia ambayo unabetia. Kwa mfano kwa Ulaya ukiwa unabeti Bundesliga, it's obvious an open play. Ukiwa unabeti yeah, it's an open play. Kwa hiyo hata determination ya masoko yako lazima ufanye considerations ya kwamba unabeti kwenye ligi ambayo is very open. Kwa hiyo maana yake uwezekano wa inflow ya magoli ipo. Ukibeti kwa mfano Italy kabisa kwamba hawa wazee wa Catenaccio wana defense discipline, kwa hiyo uwezekano wa flow ya magoli pia inaweza ikawa iko chini, labda itokee tu ile wanasema natural circumstances kwamba kimetokea cha kutokea siku hiyo kukawa na magoli yaliyomwagika. Ukiwa unabeti kwa ligi za Amerika ya Kusini, unajua wale wazee wa viatu. Kwa hiyo kila chaguzi utakalolifanya unatakiwa pia uwe na bahati, kwa sababu dakika 20 15 upande mmoja mtu anaweza akala red card alafu ikawa imeharibu equilibrium yote ya game. Kwa hiyo hata zile data ulizozikusanya kwa ajili ya kusaidia kuamua masoko wakati huo hazifanyi kazi tena, itokee tu bahati. Kwa hiyo tunapoandaa mikeka yetu tuwe tunajaribu kuangalia pia na historia halisi ya ligi ambayo umeenda kuokota hizo game. Hiyo pia itatusaidia ku up our game na kuendelea na kutengeneza nafasi kubwa ya kumpiga Kanji. Naomba niishie hapo, nikipata nafasi baadaye nitaendelea kama nitakuwa na vya kuongeza. Asante.
Ya, nashukuru sana King B. Nimependa kupata maoni yako kwa sababu wewe ni mtu ambaye unasema umeucheza kabisa huu mchezo.
Oya
Kwa hiyo natamani tusikie vitu vingi zaidi kuhusu kwako. Kwa hiyo kama utapata time hapo, unaweza ukatuandalia madini kadhaa kidogo. Kama itashindikana kwa leo, basi nadhani nitakuinvite siku nyingine ili tukupe muda wa kutosha kidogo.
Yes. Basi poa, haina noma mzee baba.
Ya, pamoja.
Poa poa.
Sospeter, uko na maiki lakini umeizima. Sativa, unanisikia?
Oya, kabla inakuwaje?
Kama kaa?
Ya, nimemaliza harakati zangu hapa. Nilikuwa nawasikia fresh.
Ndio.
Nimemsikia King B, Carnival, Sonko wote nimewasikia. Nadhani leo space labda tungejaribu tu kusanua washikaji ambao wamefika kipindi inaongelewa basket.
Wakahisi labda ni kodi tunachoongelea ni basket peke yake. Washikaji tunaongelea kama wewe una idea zako za football, una idea zako za game zingine tofauti, unataka ushare na sisi experience, unataka ushare na sisi maujanja ya kutufanya tutoke hapa, unakaribishwa kupanda kwenye kipaza hapa. Wote tunaruhusiwa kuongea, hamna mtu ambaye haruhusiwi kuongea. Nafasi ni kuna mtu nitamani nimsikie hapa, sijamuona, naona amecomment kwenye comment hapa afa ameondoka. Yuko vizuri sana, anaitwa Saturday sijui 23, anafanya vizuri sana na nini mambo ya basket. So nitamani naye nimsikie, lakini hayupo, ametoka. All in all, mnaweza mkaendelea. Sospeter, nimekuingia nafasi yako, karibu.
Sospeter yuko na mic lakini unfortunately haongei. Washikaji wengine
Changamoto
itakuwa na changamoto ya kimtandao. Washikaji wengine pia mnaweza mkaomba mic mkapanda hapo juu, lakini
mi huwaga nashangaa kitu gani hapa.
yes,
Nawaona washikaji kibao wanaopost mikeka kwenye timeline zao na tag sana kujaribu kuretweet post zao lakini cha ajabu zinapokuja space kama hizi na wenyewe wanakuwa tena wasikilizaji. Sana nashindwa kuelewa, tunawasogeza kwenye mitaa watu hawajui, alafu zikija platform kama hizi hawataki kuongea. Sasa sijui inakuwa inamaanisha nini. It's better unaonesha ushirikiano kwa washikaji kama sisi ambao tunasupport movement zako. Sasa wewe unakaa hapo chini hutaki kuongea, huo ni usenge.
Sativa anakukumbusha kwamba hii space itaruka Betting Brain channel, kwa hiyo ruka kidogo. Namuona Pastor Joshua hapa. Pastor Joshua huyu anaga mambo mengi mapema tu, nampa mic hapo. Lakini pia kama alivyoongea Sativa hapo, washikaji ni wengi, hata mimi pia nawaona ambao huwa mnaweka slip. Kwa hiyo nadhani ukipata nafasi ya kuongea na watu ukawaelekeza tricks ambazo unatumia, jinsi ya kuanalyze games zako, ujanja unaotumia kuboom baadhi ya slip, lakini pia kutoa maujuzi kwamba ni ligi ipi unacheza hivi, ligi ipi unacheza hivi. Hii itasaidia hata watu wenyewe kuanza kufuatilia mikeka yako. Wanaweza wakaifuatilia wasiichukue kama ilivyo, lakini wakachanganya maujuzi nao pia wakawa wanapata slip yao, ambao pia na wewe unakuwepo umeshiriki katika kufanya hiyo winning slip iwini. Kwa hiyo naungana na Sativa kama alivyoambia, washikaji mjitahidi kupanda hapa juu ili muweze kutoa tricks kwa washikaji wengine. Na always huwa anasema kwamba hizi slip ambazo tunakuwa tunacheza tunawini, yani whatever unavyoweza wewe, toa kodi washikaji wawini, kwa sababu yani hata wakiwini washikaji 200 300 sio mkeka, yani sio hela yako ambayo inaliwa, inaliwa hela ya mshikaji mwingine kabisa huko, Muhindi, Mrusi, wale hela zao haziishi. Kwa hiyo toa mikeka, toa tricks, washikaji wajifunze kuprint hela kupitia betting, hela nyingi ziliwe, yani actually hela haziishi kabisa. Kwa hiyo tusiwe wa binafsi. Ombeni maiki mpande juu hapa, mtoe maskizi. Kama kuna jamaa mmoja namuona hapa Kipengele, huyu pia yuko ni administrator kwenye channel ya Betting Brain, yuko na skills nyingi sana kwenye upande wa kubeti games za under. Games za under nyingi sana, anajua game hii goli zitaishia 3-2. Nakumbuka niliedit slip yake ya games za under odds kama 300 hivi, tulipata one cut katika odds 300, game ambazo zilikuwa ni za under na mkeka ulikuwa ni long shot. So na wewe Kipengele pia ningependa upande hapa juu. Pastor Joshua, what's up?
Bwana poa, mambo vipi?
Kama kawaida mzee, mishe vipi?
Bwana mzuka, jana tukapoteana mzee wangu. Nimekuja kuiona hiyo comment yako baadaye nikajua utanipigia ngola.
Yeah, kweli, lakini baadaye zitaita nadhani baada ya hapa, kwa sababu hii space pia inaruka Betting Brain channel pale.
Yeah, okay. Yeah, okay. Nikajua.
Yeah. Kwa nadhani tutakuhitaji pia kutoa skills zako hapa, kwa sababu tunajua wewe ni mtu mmoja hapo ambaye umekuwa ukipambania sana washikaji, hasa kuimodelize industry ya betting kwenda kwenye digital zaidi, yaani washikaji waachane na makaratasi yale, wajifunze jinsi ya kuplay, hata kama games zimesimama unawafundisha jinsi ya kuplay Aviator na vitu kaa hizo.
Kweli kabisa.
Binafsi kwangu mimi ningependa nijue kwanza issue ambayo au siri ambayo iko nyuma behind ya uwezo wako kwenye kucheza Aviator.
Okay. Algorithm ya Aviator imekuwa programmed kutokana na kampuni husika tofauti tofauti, na kila kampuni inatengeneza faida kutokana na aina ya wachezaji na wateja walionao. Na kama unavyojua Watanzania wengi wanapenda pesa ya haraka, yani sekunde 30 awe bilionea. Sasa hawa watu wa makampuni ya kubashiri wametengeneza vindege ili kuwapuna wale watu ambao wana kiherehere, watu ambao wanadhani kwamba unaweza kuwa tajiri ndani ya sekunde 20 au 30. Lakini wanavyokuwa wanatengeneza hii mifumo hii, maanake ni programming, ni software ambazo zimekuwa installed kwenye kampuni husika, kwamba ikifika dakika fulani au sekunde fulani inatakiwa istop au imalize mchezo au mzunguko. Ni kama internet cafe vile watu walivyokuwa wanaenda zamani, unawekewa timing watcher pale kwamba ukifika muda fulani itakata, you have to pay again. So hizi mambo zina utaalamu wake, na zile codes huwa zinakuwa cracked, na ukiona Aviator predictor umepewa, manake haita last more than a week, lazima itakuwa down. Haiwezi kuendelea kufanya kazi kwa sababu watu wa makampuni huwa wanagundua kwamba tunaliwa sana. Ukiona watu wanaliwa, basi lazima watabadilisha mfumo. Wakibadilisha mfumo, you have to crack another Aviator predictor nyingine ili uweze kujua algorithm ambazo zitakuwa zimefuata. For instance, kama ile siku 3 4 niliacha signal kwa sababu nyingi crack zilikuwa zinagoma. Watu wa makampuni walikuwa wameshtuka, kama One Win walikataa kabisa kuweka Aviator. Ulikuwa ukifungua Aviator inakataa, ina load, ina load, haifunguki. Mostbet ilikuwa haifunguki. Betway walibadilisha code. Na hii inatokea kwa sababu gani? Mtu unampa predictor anaanza kushare Facebook, anaanza kushare kwenye magrupu ya Facebook, anapiga kelele, bwana njooni huku, huku kuna signal za bure, kuna nini. Watanzania kuweka siri hawawezi. This same applies to mambo ya internet ya bure. Mtu unampa trick ya kupata labda let's say Vodacom au Tigo au Halotel kwamba bwana unaweza kupata GB labda kadhaa kadhaa, unakuta kaipeleka Facebook au kawaita ndugu zake kibao. Sasa hawa watu wa mitandao pia na makampuni ya kubashiri wana watu wao ambao wana monitor na kufuatilia duties ambazo zinaendelea kwenye mitandao na nje ya mitandao. Wanavyokuwa wanaona siri zao zinavuja, wanabadilisha mifumo. Wakibadilisha mifumo, sisi inabidi tuanze kufikiria tena namna gani tena ya kuweka mfumo ili watu waweze kushinda. Sasa Watanzania tunajifunza kuweka siri kidogo. Ndio maana haya mambo saa nyingine tunayaweka kwenye channel, tunakuwa na channel VIP nini, ili kuweza kucontrol crowd ambayo haina koromeo. Watu wengi koromeo hawana. Akishapewa trick kidogo kashasambaza, bwana kuna internet ya bure, bwana kuna Aviator. Ukipewa trick kausha, kausha ikusaidie utoke kwenye umaskini. Sasa watu wengine hawawezi mzee. Akishaweka hivyo atatangaza kwenye magrupu ya Facebook, utakuta pia status kafanya nini. Inatukata watu wa teknolojia kuweza kuwa tunawapa updates. Updates ziko nyingi, lakini saa nyingine unaogopa kushare, inaweza kukuletea matatizo au ikasababisha mkashindwa kufaidika na ile program ambayo inaendelea. So tunafanyaga vitu vingine kisiri kidogo, kwa sababu watu wengine hawawezi kukaa na siri. That's it.
Umeacha kucheza free games?
Hapana, sijaacha kucheza. Sijaacha kucheza pre-games. Sijaacha kucheza, nafanya kila siku, lakini unajua we mwenyewe unajua mzee wangu, saa nyingine nakuwa busy sana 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 sana. Kwa sababu tunafanya vitu vingi, unaweza kukuta huko kwenye makampuni huko unashughulikia na mambo mengine, ma software manini manini manini, lakini mimi siwezi kuacha. Siwezi kuacha ubashiri, siwezi kuacha kitu chochote, hata kama sishei naweza nikawa nafanya, lakini sijaweka public kwa sababu ya kuwa busy na kazi nyingine. Lakini nikiwa siko busy huwa naleta. Juzi juzi tu hapa nileta mkeka hapa, tulikosa mechi moja Mechi mbili tulikosa ambazo zilikuwa ni over 1.5, ambayo ilikuwa ni magoli mawili mawili. Wale jamaa walipata goli moja moja. Tulikuwa tunakula hela nyingi sana. Vile ndio inavyotakiwa kushare na wananchi, kama ulivyokuwa unazungumza hapo kwenye swala la kushare, kwa sababu pesa unazoshindania sio pesa zako, ni pesa za makampuni, na haya makampuni yako Tanzania kutunyonya, yako Tanzania kuhakikisha anapata faida, na anapata faida kubwa sana, kwa sababu watu wanaoliwa kwa siku 90% wanaliwa mkeka. Wanaokula hii 10% ndio hao wameweka 400, mwingine kaweka jero, mwingine kaweka shilingi 700. Hawa ndio wanapata kidogo faida, lakini wanaliwa 90%. Sasa cha kufanya kama ulivyokuwa unaeleza hapo Taivina, ni kwamba kuweka umoja, ukiwa na codes ambazo unaweza kuona kabisa hizi watu wanaweza kufaidika nazo, wape watu wane wale wape watu wafaidike. Na nyie mnaopewa mikeka msifikiri kwamba hao wanaotoa mikeka ni jukumu lao, ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha kwamba kila mtu anashinda. Sasa unaweza kukuta mtu umempa mkeka au umeshare kwa majority, mtu odi labda 300 au 400 zimebumu au 200. Kina Sativa hapa naona unashare kila siku mikeka, watu wanabumu, alafu unaenda unashinda hata kumtumia Sativa hata shilingi 5,000 kweli, kwamba wewe mwanangu bless mwanangu, weka hata vocha, najua unatumia unlimited internet hapo, endelee kufanya mambo ili na sisi tuweze kufaidika. Mtu anaishia kusema asante tu, Mungu akubariki, wewe mwanangu unatisha sana, gwala nyingi tano nyingi zinasaidia nini kwenye maisha? Maisha ni expensive jamani, na nyinyi mnaopewa muwe na shukurani hata kidogo. Sasa unakuta mtu anapewa shukurani hana, yeye kila siku anataka apewe tu bure. Who are you? Upewe kila siku, wewe unapewa tu, wewe unapewa tu, alafu wewe hujaitoa hata mkeka hata mmoja, hata odi moja hujaitoa. Ikichanika sasa, mnajaa kwenye peji ya mwana, mnaanza kuporomosha matusi, oh sijui nini sijui nini sijui nini. Why? Toeni mikeka, na ukishinda appreciate yule kwamba wewe mwanangu niga, nimepewa odi tatu jana, nimeweka shilingi 10,000, nimepata 30,000, oya niga chukua 5,000 tuendelee kuishi mwanangu. Ndio maisha yanavyotakiwa kwenda. Lakini watu wengi mnapenda vitu vya bure, afu mnaishia kutoa tano gwala. Ndio maana machizi wengine wanaambia oya mikeka inauzwa, na wako sahihi, kwa sababu ni utaratibu wao, wamekaa wameconcentrate, wametafuta options, wamefanya mpaka watu wanakula. Kama rahisi na wewe miliki, tengeneza za kwako ule ushinde. Kama ni rahisi kama unavyoona, tengeneza na wewe za kwako ushinde. Mtu akiamua kukupa bure, heshimu sana muda wake, heshimu sana wakati wake, kwa sababu yule amejitolea. There's nothing free. Kama uko mjini hapa Dar es Salaam, unaishi kwenye majiji tofauti tofauti, unajua hata kuonyeshwa barabara tu ni hela, kwamba bwana naelekea wapi, Sinza, Sinza sehemu gani, mtu atakwambia bwana shilingi ngapi, 1,000 2,000 ndo atakuonyesha vizuri. Kwa hiyo hata sisi tunavyowapa mikeka bure, sio jukumu letu, ni jukumu la kila mmoja, na ukipewa ukashinda, appreciate. Hata buku hata jero, unajua uwezo hatufanani. Mtu unajua kama mchicha ame appreciate, na kesho nampa morali yule mtu mwingine kuwatengenezea tena mkeka mwingine. Lakini si asante wewe mwanangu niga unatisha, hazisaidii kitu chochote. Na kama kila siku ninavyosema, amieni dijitali, mambo ya kubeti kwa karatasi achana nayo. Mkeo akifua hilo karatasi ngumi nyumbani. Kwa nini msije dijitali mkaacha haya mambo ya makaratasi, mambo ya nini ya nini ya nini? Kila siku nawaelekeza, ameni analogi, ameni katalogi, hamtaki, ameni dijitali, hamtaki. Nyie hamwezi kukuta Nigeria kwa sababu wenzenu kwanza wako more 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 advanced kuliko sisi. Sisi hapa tuko nyuma sana locally, mambo yetu very local. Hadi leo unatumia kampuni ya Kirusi, unaweka hela kwa M-Pesa na Tigo Pesa. Siku wakitoa hizo option unaanza kulia DMO, Pastor Joshua nisaidie kutoa hela kwa AstroPay. Why don't you learn how to kuweka pesa kwa AstroPay au Perfect Money au JetPay au Power Pesa au those, alafu siku ikitokea issue uwe tayari umeshajiandaa kuliko kusubiri watoe hizo methods zenu za kuweka hela locally alafu uanze kulialia, kwa sababu these people wapo kwa sababu ya biashara. Wanavyoona wameliwa, wana limit zile deposits na withdraw options ili na wenyewe wapate na kibunda, mwanze kulialia. Jifunzeni kuwa na dijitali. Dijitali ndio itakusaidia wewe kutoka kwenye haya maisha. Maisha yamekwenda kwenye dijitali siku hizi. Kuna options mpaka makampuni, nitakuja kuwapa siri nikitulia baadaye. Unaweza kawa roboti likawa linakubetia wewe, linachagua under options nini, lepa VAR nini, hizo zote ni digital. Hutakiwi kukaa kwenye mashine kila saa wewe unapembua, sijui leo Aston Villa jana alipiga chenga, sijui itakuwaje. Utafeli kwa kuwa unaliwa kila siku. Tumia internet vizuri, tumia bando lako vizuri, tumia hawa washikaji ambao wana uzoefu. Watu wana uzoefu, kuna watu wana uzoefu na mambo haya, kina Sonko, kina Amani Wills, kina Sativa, kina Taivina, kina nani wana uzoefu sana na haya mambo, wafate waulize, bwana hii inafanyaje? If they charge you, kubali gharama. Hakuna elimu ya bure duniani, ndio maana unaambiwa you have to pay. Hakuna elimu ya bure, jifunze. Alafu hizi tabia za kukandia wengine eti oh, nimeona watoto wadogo sasa hivi wanakuja wanakwambia oh, sijui fulani panta fulani. Acheni hizo mambo, ushamba huu. Ni watoto wengine sijui mnakaa sekenke, washamba washamba, mmekuwa wajinga wajinga sana, yani mmekuwa washamba washamba. Halo, ili boya limekujaje Twitter, ili takiwa liwe Facebook ili toto. Mtu unaposti eti usinunue mkeka sijui kwa nani, si wewe msenge nini? Acha mambo ya kisenge, fanya biashara zako. Everybody yuko hapa for free will. Hutaki kumwelekeza mtu kitu yoyote, hata kujifanya mjanja kumbe mshamba. Usikandie biashara ya mtu katika maisha kwa kupandisha biashara yako. Kila mtu afanye mambo yake respectively bila kumgusa mtu yoyote. Kuna watoto wasenge wasenge na waona, unampita unao mtoto mshamba, mtoto wa Facebook, huyu mtoto pia naye mshamba, angekuwa mtaani hawezi, ndio maana akajificha na parodi. Huyu naye mshamba mshamba mshamba, unawapita. Acheni ushamba, acheni usenge watoto wadogo. Si wengine marili niga tumenyoka. Kama unaishi na mtu unamfuata DM, oya mwanangu hapa sijaelewa, 1 2 3 1 2 3. Wote lengo ni kutoka kwenye umaskini, tuendeshe magari, tuendeshe manini, mamvua yananyesha, tunawapita huko babani, tutakuja kugonga mtu panta mmoja anajifanya mjanja mjanja, tutakuja kumpitia mtu na ndinga. Acheni ushamba, nyookeni, muwe watu wa kunyooka. Hela za mwindi baridi.
Yeah, Pastor Joshua. Yeah, Pastor Joshua bana, imetosha. Na
Odogo, naomba kidogo nikatie hapo.
before
Oya, nisikilize one time. Mtumishi amepreach jambo fulani la msingi sana. Ujue mimi ukiachana na kubeti, mimi kama mimi kushare mikeka na washikaji, mimi ni mtu ambaye napokea slipu za wana kibao. Yaani uwaga kuna mtu akinicheki, oya na hii slipu mwanangu, hebu jaribu weka hela. Nikiweka hela kweli ikitoa nini, wao washikaji wenyewe watakuwa mashahidi. Mimi ni kila mkeka kupitia wewe. Lazima nikupe hela. Sasa hiyo mentality mimi nilionayo natamani niambukize na wengine, na ndio maana mimi nimekuwa mtu ambaye yani siamini kabisa kwenye bure slip, yani slip ya bure mimi sikupi mwanangu. Sasa kwa sababu mwisho wa siku haya mambo ya asante nini tushapewa kitambo sana. Pasta umenyosha mwanangu. Faida haipo hapo.
yeah, Pastor Joshua alikuwepo hapo, ameongea muda mrefu sana. Sasa hii nilisema space hii itaruka Betting Brain, lakini washikaji mmekuwa wakali sana, hiyo itapelekea sasa mshikaji anaye upload vitu kwenye channel ya Betting Brain itabidi hii space ya edit kwa ajili ya kukata zile spam words ambazo zimekuwa zikisikika. Kwa hiyo nadhani ni hasira pia ambazo amekuwa akiongea pasta kwa spidi kidogo, ameshindwa kujicontrol kwa sababu nilimuinform before, lakini nadhani ameongea vitu ambavyo ni uhalisia kabisa na vipo actually. Kwa saizi mtu uko na smartphone, duniani kuna makampuni ya kubeti zaidi ya 400, lakini mtu bado anabeti kwenye zile ishu za makaratasi, alafu bado anaenda anazurura kwenye ma live score ya simu zingine, anaangalia mechi anapiga tiki kwenye kimkeka, anaangalia mechi anapiga tiki. Huko tokeni huko, sisi tushahama huko. Yaani ukikutana na mtu yuko na makaratasi, basi tuseme labda uko na kiswaswadu ndo imebidi ukabetie hivyo, lakini kama uko na smartphone, why makaratasi bro? Njoo huku, kwa sababu pia zile kampuni za makaratasi huwa zinabana option nyingi sana. Kuna option nyingi ambazo mtu anakuwepo hawezi kuzipata, tofauti na hao wengine ambao wanatumia hizi kampuni za kizungu. Lakini pia ameongelea issue ya nani ya washikaji kupata slip, wakiboom kimya, wakiboom kimya, lakini wakija wakipata losi wanakuja wanajaza nzi kwenye peji ya jamaa ambaye alikuwa anatoa kodi. Wazee, mimi sometime nakumbuka nilikuwepo inabidi nisimame, yaani mi kuna siku zingine nikiamua tu sibeti natulia, na sio kwamba steki na kuwa sina, kwa sababu mimi mara nyingi nawezaga kukosa hela ya kula, naweza nikakosa hela ya vocha, lakini sijawahi kukosa hela ya steki.
kwa sababu mimi pia ni mtu ambaye na depositigi mara moja kwa mwezi. Yaani nikideposit kama leo hela nikiwini siwezi kutoa yote, lazima ibaki huko, kwa sababu najua betting ni rotation, lazima utapoteza. So ndo maana mimi hata ikitokea kama nimestake labda 40,000 odi 4, nimeboom labda 160,000 pale, mi huwaga na hesabu nimeboom 60,000, ile laki lazima ibaki mule, kwa sababu najua kwenye mapigano lazima ile hela pia itarudi katika kutafuta hela nyingine. So kinachotokea ni consistency tu. Kwa hiyo ikitokea mshikaji anaandaa maslipu anawaletea, niaminini mimi ninachoambia. Mtu akiandaa kodi akaileta public, mtu wa kwanza anayejiwazia ni yeye mwenyewe. Yaani yeye mwenyewe kajipambania, ka analyze game ili mkeka wake uwini, then akijifikiria yeye ndo mnafuata nyie. So actually huyo mtu hawezi akaleta mkeka mboka usuka tu lafulafu tu, hapana. Anakuwa ametuliza kichwa kufanya analyze, kapitia flash score, live score na flash mob kwa ajili tu ya kupata accuracy ambazo zitaweza kumsaidia na yani statistics ambazo zitaweza kumsaidia yeye kuandaa mkeka mwingine. So you should appreciate, yani lazima uappreciate kile ambacho amekifanya. Lakini kamari tunaelewa kamari ni kupoteza pia, yani kamari, yani hata ubumu siku 10 mfululizo inabaki kuwa kamari tu. Ukweli mchungu ni kwamba lazima iwe siku utafanya nini, utalost. So washikaji huwa wengine wanacheza slip kimya kimya, wanaboom kimya kimya. The day ikitokea umelost leo, umelost na kesho wanakuja kujaza nzi pale chini. That's not good mazee. Yaani hiyo haifai kabisa. Inatakiwa uwe na roho ya kikamaria. Roho ya kikamaria siku zote. Kwa mfano kama mimi nina roho ya kikamaria kwa sababu ukamaria unataka ukistake, yani kama umeandaa odds tatu, ukiweka 40,000 kichwani weka 70% za kuliwa ile hela, 30% ndo weka kwamba utakula ile hela. Yaani hela, kwa sababu kwa mfano kama haya makampuni ya kubeti, hawa mabosi wenyewe wanaamini mtu akisha deposit tu tayari ameliwa, yaani before hajacheza ukideposit tu tayari umeliwa. So inatakiwa sisi pia tuwe na mentality hiyo, yani tuwe tuna fly tukiboom, yani sio tushtuke kwamba tukilost, kubali kabisa kwamba hii ndo game yenyewe, game ya kamari, kupata na kukosa. So ukilost jua kabisa kwamba ndo game yenyewe ambapo inakuwepo kulost na kupata, lakini ukipata respect pia kwamba kupata pia ni mchezo wa game. Actually lost huwa haziishi kwenye kamari. Kitu ambacho huwa tunakipambania ni winning slip ziwe nyingi kuliko lost, lakini sio kwamba lost zisiwepo, hapana. So washikaji, kuweni makini na appreciate sana kila mtu ambaye anakuletea slip yake hapa unacheza, ametumia time, ameandaa. So ikitokea umelost, hiyo maana yake ni kamari yenyewe, sio kosa la jamaa. Jamaa kaweka kulingana na statistics. How many times tunaona timu kama Porto anapewa odds 1.2 kama jana odds 1.25, lakini amechezea kachezea kimoja sijui viwili, yani kashindwa kutoa hata over. Porto huu ambaye unaona kabisa yuko on top. Kwa mtu kwa akili ya kawaida tu, mcheza kamari wa kawaida akiangalia na statistics kwenye live score, ukimwambia kwamba hii game usimpe Porto, hawezi akakuelewa. Lazima tu atakwambia why hapa Porto asipewe. Porto yuko vizuri kwenye form, lakini pia anacheza na timu ambayo ni ndogo kabisa, so hapa Porto anashinda. Guess what, dakika 90 Porto amepigwa. Kama hapo huwezi kumlaumu mtu ambaye anatoa slip, unabaki unaelewa tu kabisa kwamba hii ni kamari. So appreciate Pastor kwa kuwakumbusha kuhusu hicho kitu, lakini pia before silence hujabonga, ngoja tumsikilize tena King B hapa. King B, karibu.
Poa, asante. Mambo ni vipi sasa?
Shwari mzee.
Eze kitu kimoja, mmeongea kuhusu game za jana na wakubwa waliopoteza. Kwenye game ya football tunapotoka international break, Timu ambayo imecontribute wachezaji wengi kwenye national team, kuibetia na kuipa ushindi ni kujinyonga, yaani unakuwa unavaa kitanzi mwenyewe, kwa sababu kwa mfano kama Bayern ina wachezaji 7 kama 8 ambao wako kwenye national team. Sasa uwepo wao kwenye national team, wanaenda kukaa na kusynchronize idea za mwalimu mwingine. Wanaporudi kwenye timu yao, ile resynchronization na kusynchronize na timu yake, it takes time. Kwa hiyo they become sloppy na wanaadhibiwa. Kwa hiyo unapobeti, hasa tunapotoka international break, hao wakubwa ambao wana contribute kwenye national team ni wa kuwaepuka. Yaani ni wanaweza wakashinda, lakini tunatakiwa kuingia kwa tahadhari, kwa sababu kunakuwa na resynchronization kwamba watoke kwenye idea ya mwalimu wa timu ya taifa ambaye sei labda amekaa nao wiki mbili akawa anawalisha idea zake. Kwa hiyo wanaporudi kwenye timu yao wanatakiwa kutoa idea zile walizokaa nazo wiki mbili kwa ajili ya kutekeleza mipango ya mwalimu wa timu ya taifa. Sasa wanatakiwa kuzitoa zile idea, wavae idea mpya za mwalimu wa klabu ili kutekeleza mipango ya mwalimu wa klabu. Hapo ndipo kunapotokea na confusion. Kwa hiyo naomba tuwe aware na hizo. Asante. Alafu ile issue ya basket, naomba utakapoandaa space nyingine nitaiongea kwa kirefu. Saa hizi nina deni la vijana hapa wananikaba, wanataka watoke kidogo leo sikukuu. Kwa hiyo baada ya kucontribute hivi nitaachia space. Nitafuatilia zile recorded, nitasikiliza wadau wengine wameongea nini baadaye nikitulia. Asanteni sana.
Asante sana King B. Asante pia kwa kutukumbusha kuhusu hilo swala. Jamani, ni kweli alichokiongea bro hapo. Hizi timu ambazo zimetoa wachezaji wengi sana kwa ajili ya international break, ni kwamba wachezaji hao wakirudi kwenye hizo klabu zao, hizi timu ambazo zimetoa wachezaji wengi kuzichezea direct win kweli ni riski. Tumeona kama Bayern jana yuko home kachezea mbili. Hizi timu kama Porto na zingine pia zimepigwa, yani kiukweli jana wametuua sana. So jamaa ametukumbusha kitu ambacho ni muhimu sana, na hiyo ni akili ya kawaida tu inatosha kugundua kuhusu hilo swala. So asante King B kwa kutukumbusha kuhusu hiyo issue, lakini tutaomba utuandalie notes za kuhusu basketball next week. Tutakuwepo na wewe hapa, tutakupa muda wa kutosha sana ili uweze kutupa maelekezo kuhusu basketball, kwa sababu tunaona wa Nigeria wana boom milioni 80, milioni 70, 90. Ukiangalia source ya yote ni basketball tu wanacheza. So tutakukaribisha bro next week. Silencio, karibu.
Bana ni aje?
Shwari mzee,
Hapo nasikika vizuri eh?
unasikika vizuri kabisa.
Bana nimesikiliza hapa, nimewasikiliza kaka zangu. Kwanza na appreciate sana kazi ambayo mnaifanya hapo Taivina, kaka Sativa. Of course Twitter niliingia kidogo uliopita, ila nilikuwa situmii kama mwaka uliopita kutumia. Mtu wa kwanza ambaye nilikutana naye akanifanya nikahisi kwamba ya kweli hiki ni kijiji kwenye masuala ya betting ni Sativa, kuna pia Taivina hapo, ni watu ambao yani niseme PR sijui, yani wanatumia muda mwingi kwenye ni inspiration of course, kwa sababu unapokuwa una posti vile mikeka, hata kama ina lost hii inafanyaje, lakini watu wanakuwa inspired, unajua wanakuja kuamini kwamba hii kitu tunafanya ni real na inaweza ikaingiza pesa. Sasa kwa leo mimi nitaka niongee na vijana wenzangu ambao kidogo unakuta options kwenye swala zima la kubeti tunafeli kwenye maybe options, unakuta hujui ubeti vipi, timu fulani uibetie vipi, uipe vipi. Issue mimi ambayo waga naiona ni rahisi tu, ni vitu kama vinne tu ambavyo unaweza ukavizingatia, hata kama hautakula leo, ila unaweza katika siku 60 au siku 30 unaweza siku moja ukala. Vitu ambavyo mimi huwa navitumia. Na humu unakuta mimi labda nitaposti odds 1000 kwa sababu odds chache wengi wanaposti. Mimi nachukua kwa kina Sativa, kina nani, odds chache, kina King Don, kina nani, Naweka. Sasa nikishaona ni odds chache, na mimi siwezi nikaja nikaposti tena odds 5. Mimi nitaposti kutokana na vile ninavyobeti mimi, kwamba nitachukua timu zangu nyingi zile, nitaweka hela ndogo, nitaposti humu, mwisho wa siku mtu ndo unachambua. So vitu ambavyo mimi huwa naviona vitasaidia katika kuimarisha uwezo wako wa kubeti kwa kijana ambaye ndo kwanza pengine unaanza au unabeti lakini bado options zinakuwa shida. Cha kwanza kabisa mimi huwaga naona ni kuchagua options zako, kuamini kwenye options fulani. Kabla ya kuchagua timu, kabla ya kuangalia timu sijui inacheza Porto na nani, anza kwanza na options mwenyewe, kwamba ujue kwamba mimi bwana options ninazozipenda ni hizi. Kwa mfano mimi huwa na options zangu nne. Option labda ya over 1.5 ya kushinda mtu, na option ya mtu kupata fulani apate goli, unachagua timu fulani ipate goli. Lakini pia kuna options ya win is half. Kama unaona timu ina odds 160 kushinda, lakini unaona kama kuna wasiwasi, kuna ukakasi kwenye kushinda kwake, kuna options pia ya win is half. Hizo ni options ambazo unaweza ukazichagua. Ukishachagua options, unachagua teams kutokana na options kabla ya mechi. Usiseme mechi, teams kwanza. Kwa sababu kwa mfano ukisema 2+ unajua kabisa akilini mwako itakuja Feyenoord, labda itakuja PSV, itakuja Leverkusen, ukizungumzia swala la 2+. Kwa hiyo kuna timu zinaenda kwenye 2+, timu direct win ambazo ziko serious na ubingwa, mfano Liverpool, Man City, maybe Arsenal, maybe Madrid, ingawa wanachana lakini ndio hivyo. Ni timu ambazo unakuta ziko serious zinatafuta kitu. Na hizi huwa tunaangalia kwenye ligi ambazo maybe kuna timu mbili ambazo zinashindana, timu tatu. Kwa mfano ukienda ligi ya Northern Ireland kuna Linfield na Larne. Hizi ni timu ambazo zinaenda unakuta toe to toe, wanasema kila msimu utakuta zinapambana pale juu. Kuna ligi kama hivyo za nani, hata au PSV wenyewe unaweza ukaweka kwenye session hiyo. Ukishafanya hivyo, kitu kinachofuata unatumia flash score au live score yako kuzimaki zile timu. Kwa mfano mimi nina timu 40 ambazo nimezimaki kwenye flash score ya betting. Kwa mfano ukichukulia labda maybe timu gani, kuna timu inaitwa ipo Belgium inaitwa Westerlo kwa mfano. Ni timu ambayo sio nzuri, sio decent, lakini kwenye swala la kuscore itascore. Au kwa mfano sasa hivi pale Uingereza kuna timu inaitwa ile Luton. Mechi karibu ya 10 na ngapi inapata goli. As long as hata kama hashindi lakini goli anapata. Kwa hiyo unachukua zile timu zako unazimaki. Zinakuwa kama labda maybe ni 40. Timu kama timu, sio mechi wala sio ligi. Hatua inayofuata kwa siku zitacheza 10 au ngapi. Kwa mfano Jumamosi unakuta zitacheza labda maybe mechi 15, nyingine zitacheza hivyo. Utazibetia zile timu kwa namna ambavyo wewe umezimaki. Usinini tuseme uwe na mkeka ambao utaweka mechi nyingi, lakini kuwa na mkeka ambao ni process yako wewe mwenyewe. Kwanza itakusaidia. Kwa mfano leo timu zinacheza 10, maybe anacheza PSV sijui na nani anacheza. Wewe unachokifanya unabeti kutokana na namna ulivyokuwa umezichagulia options zake. Labda uliimaki PSV kwa sababu wanafungana sana, ina maana ni 2+ maybe, utaangalia 3+ wewe mwenyewe. Au uliimaki Arsenal kwa sababu wanashinda sana, maybe wanataka ubingwa, kwa hiyo hata wakifungwa inakuwa ina affect pia wao wenyewe kwa moja, moja kwa moja. Lakini pia unaangalia sasa anacheza na nani, maybe anacheza na Man City, wanacheza wote kwa pamoja, unaweza ukaacha ukaendelea na mechi nyingine hivyo. Kwa hiyo unakuta labda Jumatatu na mechi 7 unabetia mechi 7, stake tu unaongeza, labda kama ni odds zimepatikana odds 12 unaongeza 3,000 unapata shilingi ngapi? Na uhakika ukifanya hivyo kwa siku 30 kwa process hiyo hiyo tu ya kubetia timu ambazo umezimaki wewe, una uwezo wa kushinda hata mikeka miwili au hata unavyoendelea kubeti ndivyo ambavyo unaendelea kuzijua timu. Lakini pia nilikuwa nataka nizungumzie swala la odds. Watu wanasema odds, kuna odds ndogo na odds kubwa. Odds unakuta sasa kwa sisi ambao wengi wetu Tanzania au tuseme nchi zetu za Kiafrika hatuna mtaji mkubwa, asilimia kubwa hatuna mtaji mkubwa wa kusema tutaweka mechi moja tuweke hela. Sasa tunatakiwa tufanye accumulation ya odds kwamba maybe tunakusanya mechi 10 ili tupate odds kadhaa. Waga ni kitu kimoja, lazima ujue aina ya mechi, kwa sababu odds hazichezi. Actually tunajua hicho kitu wote huko ndani, odds huwa hazichezi, na kama odds huwa hazichezi ina maana wanao tu mle ndani. Kwa statistics zinaweza hizo odds. Unaweza kukuta sometimes mtu kupata goli ana 2 ya 10, umeona.
Ukichukua odds nyingi ina maana utatengeneza odds, ukichukua mechi na odds nyingi utatengeneza odds nyingi kwa mechi chache. Kwa mfano ukichukua 1.50 ukiwa na mechi 15 tu una odds zaidi ya 150. Ukichukua mechi 15 zenye odds ya 150, I mean 150. Ukichukua 1.20 ili ufikishe odds buku utatakiwa kuwa na mechi zaidi ya 24. Ndio iko hivyo. Lakini ukisema utachukua odds 1 ya 10 utakusanya takriban mechi zaidi ya 40 ili ufikishe odds 200 300. Kitu ambacho kitakufanya uwe na riski kubwa ya kuliwa, kwa sababu riski haitokani tu na odds, riski inatokana pia na wingi wa timu. The more unaongeza timu ndo the more uko kwenye riski ya kupoteza pesa. Hivyo ndio vitu ambavyo nataka nivizungumzie. Lakini kitu cha mwisho ambacho nilikuwa napenda kuongelea ni kwa ushauri kwetu sisi wote humu ndani ambao tumo. Nimeona mara kadhaa kuna ushindani wa punters, panta huyu anashindana na panta huyu kwenye masuala ya content, labda unakuta fulani ameliwa mkeka, mwingine anakuja anamcrush kwa namna moja ama nyingine. Tuongee tu ukweli kwenye uhalisia, tunapobishana sisi tunaobeti, faida anayepata ni mwenye kampuni ya kubeti, mwenye kampuni yake, yeye ndo anapata faida, kwa sababu tukianza kushindana, hata mimi nikiwa natengeneza mkeka nitatengeneza nikisema nikiliwa fulani atakuja ni provoke, nikichanika watu watakuja chini pale wani provoke. Lakini let's say unaposti mkeka umechanika, alafu kama hamna kilichotokea, it means itakuwa kwenye natural situation. Na ndio maana wengi tunalalamikaga ukiposti mkeka Twitter unachanika, ni kwa sababu unavoutengeneza unatengeneza ili usichanike. Yaani unautengeneza mkeka ukiamini unaenda kuwapostia watu ambao hutakiwi ule mkeka uchanike. Ogopa mechi zisiwe nyingi, moja mbili, zikichanika tano basi tunaona like ni aibu au ni fedhea, kwa sababu atakuprovoke pale chini. Lakini kama wote tungekuwa tuna umoja, bwana mkeka umechanika, it's fine, kwa sababu ndo iko hivyo. Hata ukibeti mwenyewe still mkeka bado utachanika. Tunaacha, tunafunika kombe, mwanaharamu apite, next day mkeka umetiki, tunasapotiana, mambo kama hayo. Mimi kiukweli najua hapa hayupo, lakini Don jamaa ataposti mkeka afu kama hamna kilichotokea baada ya pale, au hata akiona mkeka wa mwenzake huwezi kuona ana provoke anafanyaje. Ni vitu kama hivyo ambavyo nilikuwa nitaka niviongee. Nadhani mimi kwa uelewa wangu naamini kabisa ukivifanya hivyo nilivyoviongelea kwenye kuchagua options, ku mark teams, favorite, wengi wetu humu hatakuwa tunategemea tu kupata nini, kupata kodi kutoka humu X, bali tutakuwa na uwezo pia wenyewe wa kutengeneza odds zetu kadhaa na tukala mkeka. Mimi imenipei hii kitu. Mwanzoni nilikuwa naona watu wanakula, mimi sili mkeka anakula, lakini baada ya kuanza kufanya hivi at least laki, laki mbili na kula kutokana na process hii na beti kutokana na timu ambazo nimezimaki kwa siku hiyo. Kama jana nilikuwa kuna mechi 20, nimebetia mechi 20, Porto kanichania dakika za salama. Kwa hiyo ni kitu ambacho naona kinaweza kikawasaidia watu wengi. Inaweza isipei ukachaniwa mkeka, lakini sidhani kama itakuwa ni kila siku, kwa sababu kubeti ni majaribio, sio tu ni process utabeti leo ule leo leo, hapana. Ni majaribio, you try, you try, you try and then unapata ambacho ulikuwa unakitafuta. Ni hayo tu jamani kwa leo ambao mimi nilikuwa nataka niongelee.
Naam, hiyo ndo energy ambayo inatakiwa kuwa nayo kama mkamaria. Yaani mkamaria inatakiwa uwe na energy hiyo hapo. Unajua kabisa kwamba ukiplace mkeka ukitumia tricks, hata kama utaliwa, hautaliwa kila siku. Ndio kitu ambacho yuko nacho jamaa, na nimependa sana.
Umeelewa nilichokuwa na kidefend mdao, nilikuwa napiga nacho kelele.
Yeah.
Nilikuwa natamani sana kusikia watu wengine wazungumze ambao wanashare mikeka na wanatutagi sana. Na katika wote ambaye ameongea ndo huyu mshikaji. Na umeona kitu kipi ambacho amekiongea? Always tunaongeaga sisi tu, sisi tu, sisi tu. Ndio maana ideas kila siku zinaongelewa zile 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 zile. Kwa ambao wanaohudhuria space wanaanza kuona kama mieyusho ni yale yale yanaongelewa. Lakini leo tu hajaizungumza. Umeona kitu kipya tunakisikia. Sasa natamani tena nisikie washikaji wengine ambao wanashare mikeka, wapo hapo wanasikiliza, wenyewe wameamua kukaa backbench. Wakati wanatutagi tushare mikeka yao ionekane na watu wanawafuata, lakini wamekaa kimya wakija kwenye platform kama hizo. Huu narudia tena, huu ni upumbavu. Umetisha sana Silencio mwanangu.
Yeah, Silencio ametisha, na kama alivyoongea Sativa hapo kwamba washikaji ni wengi ambao wanatoa slip na wengine wako na skills nyingi sana kwenye kuandaa slip. Sasa inapotokea space kama hivi, Maana yake tunataka tushare tips tofauti tofauti, kwa sababu hata kipindi cha nyuma nilishawahi kuongea kwamba kuna washikaji ambao hawana bahati ya slipu zao kusambaa, lakini wako na uwezo mkubwa wa kubeti pengine kuliko hata watu ambao wako na followers wengi sana. Sasa hii space huwa hainaga limit, yani mtu yoyote anaweza akaongea. So ikipatikana nafasi kama hii, watu unakuta wako 300, 400, ukipanda hapa juu ukiongea, kwa mfano kama huyu Silencio akaunti yake ni ndogo sana, akaunti yake na followers kama buku na tu hivi, lakini madini aliyotema hapo we mwenyewe una admire ni kwamba huyu mtu unahitaji kumfollow ili uweze kumfuatilia. Anakuelekeza tips ambazo anatumia jinsi ya kupata slip, energy pia. Kama jana anakwambia mechi 24 kamchania Porto, na unaona kabisa Porto pale kilichotokea ni kwamba kwa sababu ni kamari tu, lakini ile ilikuwepo ni sure, yani ilikuwepo ni lazima ile mechi Porto ashinde. So kama washikaji mtakuwepo mnapanda hapa juu mnaongea trick zenu mnazotumia kwenye slip, haijalishi una followers 100, 10, 5, sisi huwa hatuzingatii hizo, tunazingatia skills ambazo mtu yuko nazo na anaweza akafanya nini, kwa sababu kamari haina mwenyewe. Hawa wengine wanaongea kila siku, akina Pastor Joshua, akina Sativa, hao wanaongea ni kwa sababu wanaonekana tu, lakini kuna vitu vingi sana ambao watu wako na followers chini hawaonekani, lakini wamewazidi, ambavyo vingewafanya hata wenyewe wakagain vitu vipya. So ningependa pia kuwasikia washikaji wengine ambao wako chini huko. Apto 96
Oa, ni aje wazee, naona humu ni fresh,
kama kaa. Silencio, zima mic.
Ah, okay.
mjadala umekuwa mzuri sana. Yeah, of course mimi sio yule mtu ambaye nimekuwa najua sana kuhusu betting, ila nimekuwa natamani sana nifanye betting. Ukiwa kwenye mtaa huku ukiwa na wana wengi sana wanaamini katika kutoboa kwenye nini betting, ila challenge ni namna ya kubeti. Watu wengi tushazoea ile mtu labda anaweka buku, anaweka odds kibao, yani ile anaanado, yani mtu anataka apate hela nyingi kwa kupitia anaanado, yani hata zile option zenyewe ambazo yeye anachagua sio kwamba ana uhakika nazo, ila yani anaamini katika bahati. Ila nikaja nikakutana na watu kama kina Sativa, nikutana kina Damiano, nikutana na watu wengi sana, yani watu zile option anazochagua unaona kabisa kwamba mtu huyu amekaa chini, mkeka huu ameusuka, yani ile yani amekuwa ni anajua anachokifanya, sio kama wana wengine ambao wapo mtaani huko ambao wanaweka kupitia nini anaanado. Kitu kingine ambacho nimekuwa nikikiona humu X wenzetu wa Nigeria. Wa Nigeria sijui wao wanaamini katika nini, ila kuna jamaa mmoja anaitwa Official More Tips. Yeye ni jamaa mmoja ambaye huwa anadili sana na hizi draw. Kuna nishai kupita kwenye akaunti yake nikaona ameposti kama mikeka ni kama codes tatu hizi za mikeka ambao ameweka draw, yani draw takribani mechi 5, mechi 6, mechi yeye anacheza kwenye mechi 5, mechi 6, na kuna moja aliweka karibia mechi 16. Draw kiuhalisia watu wengi tunaogopa sana kuibetia draw. Yaani ukifikiria kwamba hii timu icheze na hii timu, yani ukose kabisa goli au watoke moja moja, ni kitu ambacho watu wengi wanakiogopa. Ile siku nilipopita kwa mshikaji nikaona ile mikeka yake mitatu zile codes, nikachukua codes moja ilikuwa na odds karibia sijui 200, ila mimi nilikuwa nimechelewa, nikakutana kama na odds 70 hivi, nikazichukua zile odds nikaeka. Nikaona hizi ni draw kama nilivyosema hapo kwamba watu wengi wanaogopa sana ni draw. Nikaweka tu buku. Kuweka buku dakika za mwisho mkeka ilikuwa mechi zinachezwa hadi saa 9 usiku. Kuamka asubuhi nakumbuka niliweka kupitia Sport Pesa. Kuamka asubuhi nakuja kuona nimeboom. Nikasema hii issue ni kweli kwamba huyu jamaa anajua kwamba hizi mechi zina draw, yani anachokifanya ni anaotea. Yaani maana yake mimi naamini katika betting kama walivyotangulia kusema watu kwamba hii ni kamari, yani hujui, yani kwamba sio sure. Maana kuna watu wengine wanakuambia hizi ni sure tips, yani sijui nikiugea siwezi kuchana hizo odds mbili za uhakika. Nikaona sasa huyu jamaa ni sure tips au hapana? Nikaenda nikarudia tena kwenye akaunti yake nikamwona kuna mshikaji amecomment, akalipost ile ule mkeka wake, afu akawa amesema pale Kwa Sure Tips, mfollow huyu nani official Mo Tips. Jamaa yeye akaja akaliposti ile tena post ya mshikaji hapo, akaandika hapana, mimi sifanyi Sure Tips, mimi naye pia nini na bet, yani kama wanavyobeti wengine. Kwa kwamba nikaona watu wanafanya kitu ambacho nini wana uhakika nacho, yani sio kwamba ni labda anabahatisha, ni labda hapa naweka tu draw zitoe, sijui nafanya hivi. Ila kwa kwetu kwa upande wa TZ kwenye hizi issue za draw nimeona ni nyingi sana watu tunazikimbia. Sasa sijui na sisi pia tunaamini kwamba draw ni ngumu au vipi. Kitu kingine nilichotaka kusemea ni kuhusu tennis. Kuna siku nilikuwa muhimu tena Twitter napita pita, kuna mshikaji mmoja akapost, akaunti yake ni ndogo sana, sijui hata kama imefika watu follow zinalipa. Nikamwambia hii tennis inalipaje? Mami tennis nilikuwa sijai kabisa kubeti yani, na nilikuwa hata sijui. Akaniambia sijui hivi hivi, akanitumia mkeka wake, alika mechi kama 7 hivi za tennis na zote zikaboom. Nikamfuata inbox, nikamwambia hii inakuwaje, mbona yani sielewi tennis unabeti vipi? Akaniambia hii tennis una, akasema sijui inakuwa na set sijui 3 sijui 5. Kwa hapa mara nyingi hizi mechi za mademu unachagua nini under 3. Nikasema poa, nikachukua nikaingia betPawa. Nakumbuka nilikuwa na stake, nikaweka mechi kama 10 hivi za tennis, zote nikaweka under 2 under 3 mpaka dakika ya mwisho. Nakumbuka zilikuwa za wanaume na za wanawake. Dakika ya mwisho nakumbuka ilikuja kuchana mechi moja kama sio mbili katika mechi 10, na zilikuwa odds sijui karibia 1000 sijui 500, maana kule under ya point ya chini kabisa ni 1.35, ila zingine zote anacheza 1.47, 1.5, yani 1.3 ndio ya chini, 1.4 ya juu. Alafu ukienda kwenye open unaweza kukutana na odds ya chini kabisa labda ni 2.3, ila nyingi zinacheza 2.5, 2.7. Kwa hiyo kitu hiki ambacho sijaona mabro mkikifanya cha nini cha tennis. Sativa bro wangu naona anapost sana, Taivan anapost akina Damiano, ila ni kwenye tennis yani sijaona kabisa yani tukipagusa. Ila kwa ile scenario ya mshikaji alivyoniambia kuhusu tennis, ile siku ya kwanza ilichana, ila siku ya pili nakumbuka niliweka mechi 4, odds karibia 9 ziliboom. Siku ya tatu nikaweka mechi karibia 4 tena odds karibia 10 ziliboom. Nakumbuka siku nyingine tena niliweka odds karibia 5 ikachana kwa mkina new mechi moja. Nakumbuka kuna siku tena niliweka mechi 5 ikachana na mechi moja. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba tuangalie pia upande wa tennis kama kulikuwa yani kuna hela kule kiuhalisia, japo mimi sijajua zaidi kwenye masoko mengi sana, najua ile soko moja tu yani under 3. Sasa especially mechi hizi za mademu wamekuwa wanatoa sana hizi under 3. Sasa mabronye sijaona huko mkizicheza sana. Pia kwenye upande wa odds nyingi, odds nyingi zimekuwa ni sijui yani ndio kwamba zina riski kubwa sana tofauti na hizi odds chache, ila mimi sitaki kuamini katika hicho. Kuna jana niliona tweet ya Damiano hapa anasema kwamba mtu anatafuta labda odds 5. Katika mtu kutafuta odds 5 unashangaa anaweka mechi karibia ngapi? Anaweka mechi karibia mechi 20, unatafuta odds 5, yaani labda unaweka 1.02, yaani unaamini kwamba hapa nipo salama sana yani. Akasema ni kama unatafuta odds 5, yani hakikisha zizidi timu labda 5, bora uchaniwe na timu ambazo zina odds 1.5 ndio inakuja na kuchania, kuliko unaweka mechi yani unatafuta odds 5 unaweka timu karibia ni 20. Kwa hiyo mimi bado yani sipo vile competent sana kwenye nini, kwenye betting. Ndio maana nimekuwa nawafuatilia mabro wengi sana ambao wanajihusisha na betting, yani ni wengi sana. Ukiangalia sasa hivi katika followers wangu wengi sana ni wa follow ni watu wanaojihusisha na betting. Yani nilikuwa naangalia ni kila mmoja skills yake, yani kwamba bro huyu anafanya nini, huyu anafanya nini, na hata wale ambao hawana nani nyingi kama jamaa alivyosema hapo, ambao hawafiki yani posti zao haziwafikia watu wengi, ila mimi kibahatika kunifikia lazima nini nimfuatilie. Lakini pia wa Nigeria nao nimekuwa nikiwafuatilia sana. Kwa hapo mimi ushauri niliokuwa nataka niutoe kuhusu hii tennis, mabro wenyewe kwamba ndio mna skills nyingi sana kuliko sisi ambao aidha ndio tunaanza au tuna mitaji midogo ambayo tunafanya nini kawaida, yani betting kawaida, tofauti na watu ambao wenyewe mmeshafika kwa mbali, mshaona matokeo ya betting, mshakuwa na skills nyingi sana.
Tupie upande huku wa tennis. Yaani naona kama kuna kitu, yani naona kuna hela kabisa ya muhindi kule. Ya, mimi nilikuwa na hayo tu, ila mengi hapa nilikuwa nachukua tu skills najifunza, nimesikiliza, ila nikaona sio mbaya na mimi nikishare kidogo, japo sipo competent sana kwenye betting, ila one day naamini takaa meza moja na mabro inshallah.
Apto, asante kwanza kwa kutusanua kuhusu hiyo issue, lakini si hiyo issue ya tennis hiyo ndo ambayo imempa milioni 80 Mo kustart. Mo ameboom milioni 80 kupitia hiyo tennis. Washikaji sio kwamba hawataki kuleta hizo option za tennis, lakini mimi ninachowajua washikaji wengi wa humu huwa wanatakaga wafanye research kubwa sana wanapokuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuleta option za mchezo mwingine. Kwa mfano kama mimi nilikuwa naleta games za Ice Cube, lakini pia Giver Tips naye huwa analetaga option za Ice Cube. Ni tofauti na basketball na football. Ice Cube kunako kuna hela, lakini pia tulihitaji kuwa na time ndefu kidogo kwa ajili ya kujifunza option tofauti tofauti na jinsi game linachezwa vipi. As you know, Ice Cube sio mchezo wapendwa kwa huku Afrika, kwa hiyo ni ngumu kwa sisi kujua vizuri kama ilivyo football. So nadhani pia kuhusu tennis kuna washikaji ambao wako chimbo wanafanya research kuhusu tennis. Muda ukifika wataanza kuleta hizo slip bila shaka. Sativa, umenyosha mkono.
Ya, nimenyosha mkono. Abtu ameongea fresh sana, shukran kwa appreciation. Mimi ambacho nilikuwa nataka niongezee hapo. Abtu ameongea kwamba anatamani aone washikaji ambao wanajaribu kubase kwenye market zingine, mfano tennis ambayo ameitilia mkazo sana. Mimi binafsi sio kwamba siijui tennis kwenye kubeti, naijua, lakini sasa kuna baadhi ya vitu unajua humu ndani kuna ile kukatishana tamaa. Kwa kuna ile tennis mtu na beti unaamua tu acha ni beti afu uwe mkeka wangu wa chimbo. Kuna zile slip ambazo unaamua kushare na washikaji. Of course sisi wote tupo kwenye njia ya kujifunza, tuwe kama wa Nigeria kwa sababu kuna zile slip ukishare na washikaji, of course wote tunajifunza. Ukishare ile slip ikachana alafu ni kitu kigeni kwao, obvious mtu mindset yake inaenda kwamba huyu mbwa anataka atuue. Sasa akili kama hizo ndio ambazo zimetawala vichwani mwa watu wengi sana. Kwa na kwenye kujifunza, si nadhani unajua kwenye kujifunza kuanguka kuna kwa kwingi sana. Kwa mimi nadhani tupo kwenye learning process, tutafika time. Mimi slip nilikuwa natuma draw kwenye channel yangu ya Telegram. Siku 4 mfululizo tumeshinda. Draw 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 back to back. Zikaanza kuchana, siku ya kwanza ikachana, wauni wakasema baridi. Siku ya pili ikachana. Aya. Siku ya tatu imechana kwa Meki Msenge mmoja niaje kupasua naye huku kwenye Twitter huku. Hujui kitu, acha sina nini. Ah, jamani nitukala yule mwanangu, na mimi sikuwa mnyonge, na mimi nikapasua naye kwa sababu mwenyewe nimepoteza hela, alafu mtu anaanza kuniletea stock zake, na mimi nikaruka naye. Kwa hiyo issue inakachaga sana tamaa. Mtu ukimdisappoint yeye na wewe anza kuona kama wewe ndio wewe umeletwa kwa ajili. Wengine wanasema huyu balozi wa Muhindi huyu. Humu ndani sio poa. Tukiwa fresh mwanangu tutashare.
Sema ni hivyo kweli, sema watu wengi wanaamini labda yani hiyo ni wewe kama unavyokuwa zee unaweka labda mikeka ya basket ya football na tiki na tiki, then baadaye unakuja kuwaletea hivyo vitu vipya kama hiyo hizo draw hizo, yani umeenda kwenye market nyingine ya draw, labda imeshinda siku mbili labda siku tatu, afu ikaanza kuchana ile mfululizo labda wiki nzima. Watu wanaaminigi sana kwenye huo sijui eti wakala wa muhindi. Mi sijai kuamini katika hicho kitu. Hata huyo Mo Tips mwenyewe wa Nigeria ambaye nilisema kwamba anaweka draw, ile siku ya kwanza mi naingia ninaonana na zile kodi zake, kodi zote tatu zilitoa, ila kuanzia pale nakumbuka zilienda
Jamaa mnamsikia?
Naona jamaa network yake imeshuka mwanangu.
siku karibia 4
Kaka.
mfululizo, yani zina
Nimemtoa kwenye uspika hapa maana mimi nilikuwa simsikii kabisa.
Ya. Na mimi nimemshusha pia.
Atarudi tena.
Kuna jamaa amelalamika hapo chini kwenye comment, ila nimemuona hapa.
Anasemaje?
Peter Malema anasema anaomba maiki amnipi au mnajuana?
Alafu hao wanaoishia kuconclude hao wanazinguaga.
Tumekupa maiki hapo mzee. Acha tumsikilize.
Yesu sana.
Ah, jamani jamani, mnanipata?
Karibu mzee.
Mnanipata?
Tunakupata.
Poleni kwanza na majukumu ya kumtafuta Mrusi, Muhindi, Mcyprus na wengine wote wazungu. Samanini kama nitakuwa nimewakwaza jamani kwa kuandika au mnajuana. Maana si unajua sio wengine ambao hatuna followers wengi bwana huku X bwana. Ndio maana hata kuposti mikeka hatuposti jamani. Kwa hiyo samanini sana.
Amna wewe kuwa na amani mwanangu, flow mwanangu, flow flow.
Naona leo mmeandika betting to be murdered au sio? Sasa kuna kitu kidogo, si nitakuwa nimetoka nje ya mada, lakini ni umo umo. Naomba nizungumze kwenye betting.
Wewe ongea tu mzee, usiwaze. Nenda straight.
Mimi nimekuwa kwenye industry ni muda mrefu kidogo, tangu mwaka 2009, tangu enzi za makaratasi mpaka leo, na nimekuwa kwenye magrupu mengi sana, na vile vile nilishawahi kupigwa. Mimi napenda sana kwa wakati huu nizungumzie hii engo ya hawa ndugu zetu hawa wauza mikeka hawa wa UMX humu. Umeona eh? Kwa kama kuna watu nitakuwa nimewagusa kidogo, jamani, tusameheane jamani. Katika issue hii mnanipata lakini?
Endelea, endelea mwanangu.
Endelea mzee, unasikika.
Nakupata.
Endelea, sema, jitahidi kusummarize maana wapo washikaji wengi hawajaongea bado.
Poa. Poa poa. Katika issue hii ya kuuzauza mikeka hii, naona sasa hivi kumekuwa kuna mbinu mpya kabisa. Kunakuwa kuna mbinu mpya ambayo nimeona inatembea sana, ya hasa ndugu zetu baadhi ambao siwezi nikawataja humu kwa sababu sijafanya utafiti kamili, lakini ndugu zetu baadhi ambao nimebahatika kuwepo kwenye magrupu yao, staili yao siku hizi ya uuzaji wao wa mikeka hawasemi tena lipia sijui 20,000, 40,000, 10,000. Unakuwa umekaa milele umo kwenye grupu lao nje ya X. Sasa hivi staili yao kubwa imekuwa ukishaingizwa kwenye grupu lao lile pale, basi wanakwambia unabidi ukishashinda, hata ukishinda mara tatu mara nne, basi utoe hata shukrani kwa admin ambaye ndo alikuwa kwenye grupu au admin ambaye ndo anakuwa mposti wa hizo tips, kitu ambacho kwangu mimi nawahusisha kama vile vile ni wauza mikeka tu, na ni kitu ambacho kinanikera sana na nimekuwa nikiibabuana.
Sikiliza mwana. Umesikia Rasta?
Naam, naam.
Yaani huo hauwezi ukawa utapeli. Yaani mtu kukwambia kwamba ukiwini mikeka minne mfululizo utoe shukrani ndo utapeli huo.
Mimi ni mtu wa kitambo sana kwenye mambo ya kubeti, mkurugenzi. Sawa.
Pita hivi. Kunta
Wanakuaje wanangu?
kama kaa
Fresh wazee. Wa kwanza nataka nimjibu yule jamaa huyo alikuwa anasema issue za watu kuuza mikeka sio nini. Huyo mimi namuona kama huyo
mteme mchomoa. Yaani ujue before hata hatujaongelea kuhusu hii issue, Pastor Joshua alikuwa anaongea hapo kwamba washikaji wanatulia, wanaandaa mikeka. Jamani, asante, hizi hizi hazitoshi, watu wanaumiza kichwa, wanaandaa maslipu. Yaani the way alivyokuwa na seti, nikajua labda jamaa anataka aongee kwamba labda kuna watu wamemtapeli.
Ba da Taizina da
Sasa anasema eti washikaji wakimuomba shukrani, wakimwambia ukibumu mikeka minne mfululizo toa shukrani, ana kaunti kama scamming. Sasa scamming gani?
Taizina
huyo jamaa mshamba.
Yeah.
Taizina.
Mshamba huyo jamaa.
Msikilize Kunta, msikilize Kunta fresh.
Sawa, Kunta, sorry kidogo. Kunta, hapa wakati hii kuna muda nilikuwa nimesema jambo hili hili ambalo mchizi alikuwa anaongea hapa. Nimemsikiza ana sauti nzuri ya upole nini, kaanza vizuri, sasa kadhani mstaarabu, kumbe empty head, bogus kabisa. Sasa mtu amekaa anakutengenezea wewe mkeka, We kama nani? Huyu mchizi bwana wako, huyu mchizi nani? Yaani kama unaanzaje kumshutumu mtu ambaye amekufanya umeboom mara tano, 5 times, umekula labda 50,000 50,000, alafu anakwambia bwana toa shukurani hata shilingi 2,000. Una some people are so fucked up yani. Da.
Kaka Pasta,
Ngoja nimalizie basi,
Oya
kaka Pasta Joshua,
nimalize.
Kunta preach Kunta.
taarifa taarifa.
Taarifa huyo
Wanamalize. Tuachane huyo jamaa mshamba huyo.
jamaa na watu ambao wana mawazo kama yeye wanakuwa wanazingua, kwa sababu hata sisi ukiacha X tunakaaga hivi kikundi, tuko kama watano tunabeti. Mtu yoyote atakayekula mkeka kati ya wale lazima awape dusko wanaye. Yaani hiyo ni kawaida sana, hata kama mtu mkeka hajakupa, kupeana dusko kwenye mikeka mbona kawaida, kitu cha kawaida sana hicho.
Uhakika hiyo, uhakika kweli.
Watu wengine hawajakulia vijiweni mwanangu.
Achana naye. Sasa mimi nataka niongee kitu kimoja wanangu. Huyo mshamba tuachane naye huyo. Kuna issue moja nataka kuongea hapa. Kuna issue moja sisi tumekuwa waoga sana. Hii issue mimi nimeiona sana. Nipo kwenye magrupu mengi nafuataga mikeka ya watu. Sisi ni waoga wa odi kubwa. Yaani hiyo ni uhakika. Yaani kuna mkeka unaweza ukauchukua ukuta mtu kati ya ile 1.1, 1.0, ila wewe ukiposti mkeka wa 1.7, 1.8 labda GG na 2, watu wanaukimbia vibaya mno. Juzi Bukujero kaposti mkeka una odi 10 nafikiri kwa wanawake wa Netherland kule. Magoli kuanzia 7 na kuendelea. Ule mkeka tulibeti kama watu wawili, watu wanaukimbia. Kwa hiyo nilikuwa naambia tu wanangu, this is betting. Yaani wewe ukutana odi kubwa, odi ndogo, wewe somba. Yaani you don't know when the snake will be pregnant. Yaani hujui lini nyoka atapata mimba. Utakuta odi 100 hapo ukaruka nazo afu fresh zikawa utawala. Kwa hiyo ukikuta odi ndogo, odi kubwa, wewe pita nazo. Mimi oga mimi kuna siku naamua tu, yaani leo siweki odi 1.1, anatembea na 1.7, 1.8. Alafu mwisho wa siku nafunga hesabu. Kwa hiyo mimi nataka kuambia wanangu.
Ah, yeah, mzee wangu umetisha sana. Yaani actually ndo inatakiwa iwe hivyo. Mi kwa mfano kama saizi mi nina kampeni moja hiyo, kwa sababu kiukweli, yani tukienda kwenye ule uhalisia, mi nikijiongelea mimi kama mimi, mi nimechoka kubeti. Yaani ujue kwa mfano kuna baadhi ya watu ambao mimi nawajua humu, nikiwepo mimi mwenyewe pia, ni watu ambao tunaishi kwa kamari 100%. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kuishi kwa kamari kwa 100%, inabidi kila siku ubeti, yani inatakiwa uchague moja, yani ulale njaa au uache kubeti. Yani itabidi tu uendelee kubeti kwa sababu inatakiwa kila siku ili maisha yako yaende, ulipe kodi, sijui ugonge msosi, inabidi ubeti daily. Sasa yani da ile pale ile binafsi mimi kama mimi inanikata, kwa sababu kuandaa slipu kila siku, mtu anayeandaa slipu kila siku na zinawini mheshimu sana, kwa sababu mtu akiandaa mkeka kabla tuseme wa odi 5, huyo ni mtu ameandaa hela ambayo mama yake ameshampigia simu asubuhi kwamba tunahitaji 50,000 mchana, mdogo wake kampigia simu kwamba tunahitaji 20,000 ya shuleni, babu yake huko yuko hospitali. Hivi unafikiri mtu kama huyo akikuandalia odds 5 zikichana, unataka uniambie kwamba wewe ndo unaumia kuliko hata yeye? It means jamaa amekaa chini anatumia muda mwingi kuanalyze game, na actually kiukweli kamari inatesa, inaumiza kichwa. Yani kuna muda ikihitajika upumzike, inatakiwa upumzike. So kama alivyosema Kunta hapo, binafsi kama mimi hapa, mi niko na kampeni ambao nataka inisimamishe betting walau angalau hata kwa miezi kadhaa, maana kuacha kamari siwezi, ila nipumzike. Napumzika vipi? Inahitaji nipate hela ambayo itaniwezesha kula kila siku bila kucheza kamari, kwa sababu kula yangu mimi kwa saizi ipo kwa kamari. Kwa hiyo kama alivyosema Kunta, ukikutana na mkeka wote somba, hujui hapo kitabumu wapi. Ndio maana mimi kama ikitokea nimewini labda 124,000, ndatoa 120,000, ile 4,000 ile treni lolote litakalojipendekeza linapita. Nikishinda sijui 18,000 natoa 15,000, ile 3,000 treni lolote likijipendekeza napita. Na ndio maana saizi nimeanzisha kampeni ya matreni. Kuna channel moja ya Betting Brain, hiyo ni kwa ajili ya machannel na live game tu.
Kule jamaa anatafutwa ni odds nyingi, odds mpaka 50,000. Imagine odds 50,000 zibumu, lazima sports bet wa bleed. So washikaji pia na nyie natamani sana muwe na energy ya kutafuta mega boom. Mega boom ndo zitatutoa kwenye trench. Prolific. Alafu kuna jamaa hapa Elikimlacha, zima maiki kidogo.
Huyu Mlalo amewasha mic, nilikuwa nataka nimsanue.
Nilikuwa nataka niongee kitu.
Oya, zima kwanza mwanangu, tupate protocol.
Oi, oi, inakuwaje?
Prolific.
Inakuwaje wanangu?
Kama kaa.
Kama kawaida. Poa, mi sitakuwa na mengi sana, lakini nilikuwa nataka niguse baadhi ya engo. Unajua sasa hivi X wawekezaji tumekuwa na nguvu kubwa sana. Posti zinatembea fresh, tunaenda tunaona nguvu yetu ilivyo, lakini mi nina imani tunaweza tukafanya zaidi. Yaani unajua Taivina anaweka kodi au Sonko au Giva anaweka kodi ina boom, lakini unakuja kushangaa watu wanalaumu pale chini, hii mimi sikuiona, au sio? Hiyo ni kwa sababu hatuko tayari kushare. Ina maana mtu akishaweka pale, hata kama hajakutagi, umeona mali inatembea, ERT iende kwa watu. Yaani wewe mwenzako anapokuwa anashinda, wewe hata kama una mtaji ume ERT mwenzako kashinda, hiyo ndio roho ya wawekezaji. Wawekezaji wengi tunapendaga mtu ashinde, hata kama mimi sijashinda. Yaani mkeka wako umechanika, ila Sativa Kala unafurahi kwa sababu tumempiga yule yule mmoja ambaye tuna lengo naye mwenye hela zetu, au sio? Kwa mwisho wa siku lazima tuwe na hiyo seko na huo moyo wa kupeleka post. Hata kama umekuta mkeka sijui kwenye channel ya Taivina, sijui ya nani ya nani, sambaza ule mkeka utembee, au sio? Ukitembea tukiboom tumeboom, tukiuzi of course atakayekuwa ameupata ameruzi, na ndo kamari ilivyo, au sio bana? Jambo la pili mimi nilikuwa nataka niwaambie baadhi ya watu kwa experience yangu mimi ambayo nimeipata kwenye betting. Betting inataka consistency, lakini pia inahitaji kuwa mtu ambaye uko flexible, au sio bana? Mmeongea sana hiyo issue hapa tayari, nishaona kwamba tusing'ang'ane na masoko haya ambayo yako kila siku na michezo hii ambayo iko kila siku, tuguse na engo zingine kama kwenye tennis, kwenye nini, kitu ambacho mimi nimeshajaribu sana kufanya either kwa mikeka yangu mwenyewe binafsi au kuna kipindi nilikuwa napandisha vitu kama hivyo. Mfano kama tennis, mimi nilikuwa nacheza sana live games, umeona. Ila sasa inakuja issue, inakuja mtu anataka kile kitu ambacho anakitaka yeye siku zote. Yaani yeye anataka over 1.5 ya magoli kwenye mpira wa miguu, ndio kitu ambacho anakitaka yeye. Hataki kubadilika. Hataki kuona namna nyingine ya betting ikoje, yaani hataki kujifungua. Hicho kitu kitabaki kutupiga hela kila siku na kwenda kucomment kwenye peji za watu kwamba wewe unauza mikeka ni mwizi. Kubali kubadilika, au sio bana? Kubali kuwa na consistency kwamba nimepoteza hela. Yaani consistency ya betting ni wewe kubeti kila siku au kubeti yaani usiwe mtu wa kusema kwamba nimebeti mkeka huu umechanika, basi nitakaa muda fulani nitasubiri mkeka wa fulani ameboom, alafu kesho unaenda kupata mkeka wa Sativa kwa sababu jana aliboom. Kesho unachanika unamuita Sativa tapeli au Taivina anazingua na ni wakala au ni balozi sijui wa nani, sijui mnasema siku hizi. Kwa mwisho wa siku lazima tuwe na consistency na hiyo issue ya kuangalia namna gani tunaweza kubadilika kulingana na market zilivyo za betting. Umecheza basket, angalia kuna mtu anacheza tennis, kuna watu wanapandisha ice huku, kuna watu kila aina ya michezo inafanyika siku hizi. Pastor Joshua anang'ang'ana kila siku anapiga kelele na issue ya Aviator hiyo. Msikiliza na nini? Yaani jifunze tu, unaenda katumie buku yako, buku jelo yako, jifunze, angalia kitu gani kinafanyika, au sio? Sio unakuja kulalamika tu kwamba kodi fulani jamaa ametoa imechana, alituaminisha itaboom. No, hakuna mtu, hamna mkamalia ambaye ana beti akiwa na asilimia kabisa zero kabisa yeye kushinda. Tuna beti tukiwa tunaamini kwamba kuna probability ya sisi kushinda. Kwa hiyo mwisho wa siku tukubali tu kwamba kwa sababu ya ukuaji wa michezo hii ambayo tunaifanya, lazima na sisi tuendane hivyo hivyo kama mnavyoongea hapa kwamba twende kidigitali zaidi, sijui watu wasitumie mamikeka ya makaratasi, lakini pia tukubali kwamba kuna michezo mingi inawekwa kwenye hizi kampuni za betting. Lazima tu explore kujifunza hiyo michezo inataka nini, wenzetu wanaoshinda wanafanya nini. Mifano inaongelewa hapa, wa Nigeria sijui basket, wa Nigeria sijui nini. Tujifunze sasa. Tunajifunza vipi? Lazima ubeti, lazima ujue hiyo option ukali wake ni upi na utamu wake ni upi. Weka hela, kubali kupoteza, lakini utakuwa umejifunza. Kesho utarudia tena makosa, na yakijirudia hayatakuwa na makosa 10 kwenye makosa 10 kwenye, yani umekosa mara 10 zote, lazima kuna mara moja utapata. Mimi nadhani naweza nikawa nimeeleweka mpaka hapo, sitakuwa na mengi sana.
Umenyosha sana mzee wangu. Lakini sijui ni kwa nini yule mdwanzi nimemchukulia personal sana disrespect yake. Kwanza alivyoingia tu hivi, ameingia kama rangi saba fulani hivi.
Sio issue na mkacha.
Of course.
Disrespect yake nimechukulia serious sana.
Unasikia Vina?
Yeah.
Mimi sorry, lakini ngoja nirudi tena. Naomba niwaambie watu ambao wako kwenye space hapa. Yaani ukiona una kitu una interest nacho kifanye. Usije kulalamika kwamba Sativa au Williard anauza mikeka. Kama unaona uko interested na hiyo mikeka na huwa inakulipa, fanya. Unaona hauko interested, achana navyo, wafanye watu wanaofanya. Sio unakuja kuchafua chafua watu, kuongeongea vitu vya ajabu, kama mtu anakuja kuongea kwamba kama yeye anasema yupo kwenye betting muda mrefu. Maana hivyo vitu ame experience kwa muda mrefu vipo yani.
Mwongo anakwambia eti yuko kwenye betting toka 2009, afu anakwambia eti akibumu mara 4 mfululizo kutoa shukrani ni utapeli. Mteme wewe, let's do our thing man. Sonko utabonga kwanza. Ngoja kuna mshikaji aliomba mic hapa. Elikimlacha,
Ndio.
karibu mzee.
Asante sana. Aisee, mimi nimekuwa nawafuatilia kwa muda mrefu sana kwa kweli. Travis Sonko na wengineo humu huwa nimewafollow na huwaga nawafuatilia. Chochote mnachoposti kwa kweli huwa nakichukua, iwe ni treni iwe nini, mimi nachukua. Lakini mimi huwa napenda sana, kifano nikiona treni, mimi kwa upande wangu nataka nitoe kama ushauri kwa wenzangu, kwa sababu hapa kwamba tunashauriana pia kwamba jinsi gani ya kumpiga muhindi. Kitu ambacho napenda kukishauri kwangu au mimi ninachokifanya mimi huwaga nikiona treni, mimi huwa ni mtu najitaga ni mtu wa odds mbili. Kwa nikiona treni mimi treni kama treni, huwaga nafuatilia wa Nigeria au watu wengine kama Sonko huwaga namfuatilia sana, Travis nakufuatilia sana na wengineo huwa nimewafollow, na huwaga chochote unachokiposti, yani nimeweka mpaka naita nini status nini ile, chochote unachokiposti mimi nakiona huku kwangu nikiwa nipo online kwa X. Kwa hiyo mimi nikiona treni, mimi nikiona ile treni la mtu huwa nachukua natafuta odds mbili. Yaani hata treni la odds ngapi, mimi natafuta odds mbili naweka 25,000. Yaani mimi ndo mchezo wangu. Kwa mara nyingi sana huwa mimi mkeka wangu huwaga hauchomi. Kwa nilikuwa napenda kushauri wenzangu. Kwa mfano ukiona treni la Kinigeria unaweza kulifanya hivyo. Kwa mfano nani fulani ambao nimefuata anaitwa Mr. Phil, kitu kama hicho, ni Mnigeria huyu. Huwa anapenda kutoa odds mbili kwa kila siku. Huwa anamfuatilia kwa mwezi, unaweza kukuta amechoma mara nne, mara ngapi. Hebu fikiria kama utakuwa umebumu 25,000 25,000 kwa mwezi, utakuwa na shilingi ngapi? Kama utakuwa umepoteza labda 50,000 au 100,000. Kwa ni mtu ambaye kila siku anatoa odds mbili. Na mimi kitu kingine nje ya huyo jamaa anayemfuata, nikiona mtu yote ambaye ameposti treni, mimi huwa naliangalia ile treni, nachagua odds mbili tu. Mara nyingi sana huwa sijawahi, yani kwa kweli ni mara chache sana. Unakuta mtu treni limechoma timu tatu, timu nne, timu tano. Sasa unakuta labda timu ziko nyingi. Kwa hiyo mimi nikichukua ile treni nikitoa odds zangu mbili nikiweka shilingi 25,000, mimi hela ya kula siwezi kukosa kwangu. Kwa kitu ninachokishauri kingine ni hicho. Kwa mtu kama treni unaona treni ni gumu sana, tafuta mtaji. Mimi nilianza na mtaji wa shilingi 100,000. Lakini nabumu karibia kila siku. Mimi siwezi kupita wiki sijabumu zaidi ya mara tano mara sita. Lakini mimi nimebumu hata kama iwe ni odds ngapi. Mimi kwenye hizo odds hilo treni mimi nachambua odds zangu mbili tu. Kwa mfano jana jamaa ametoa draw mechi nyingi, lakini cha kushangaza nikaona Yanga na Mamelodi ameposti Yanga na Mamelodi ameka draw. Huyu jamaa anayemfuatilia wa Nigeria. Nikasema mechi zingine zote sizifuatilii, na ni odds 2 3 2 3 2 3. Yaani huaga hiyo draw yake inakuwaga anatoaga draw ya mechi kama tano hivi. Nikachukua Yanga na Mamelodi nikawa shilingi 25,000. Jana si nimeboom. Kwa hiyo kila mimi akitoa mkeka, kwa sababu anatoa mechi tano mechi sita, nachukua mechi ya kwanza au ya pili, yani kwenye mkeka wake ule mkeka wake anaoposti wa draw zile draw tano draw sita, anatoa mechi yani mechi sita mechi tano, mimi nachukua mechi ya kwanza au mechi ya pili ndio nazo, kwa sababu najua hizi mechi mpaka amechagua ya kwanza au amechagua ya pili hii, yani ameisoma kwa muda mrefu mpaka akaipiki kwa kwanza au akaipiki kwa pili. Mara nyingi sana huwa ninakula. Kwa hiyo kwa wale watu ambao hawana tamaa, nilikuwa nashauri hiki kitu kwamba jaribuni, tafuta kamtaji kako hata shilingi 25,000 kama ninavyofanya. Chukua odds zako mbili kwenye, chukua, tafuta matreni ya watu, tafuta odds mbili hapo kwenye hiyo treni, usibadilishe chochote, usibadilishe, mimi sibadilishi, nachukua kama mtu alivyoweka kwenye hiyo treni yake, lakini nachukua mechi, natafuta odds mbili tu, zingine zote naacha zipite na maji. Lakini kwenye hizo odds mbili mimi siwafichi, nazungumza mbele za Mungu, huwa ninakula sana. Sonko nakushukuru sana, nitakutafuta tu kwa muda wote, huwa nakufuatilia sana mechi zako na mara nyingi sana unanipa hela kwenye nani zako unazoziposti. Travis nakufuatilia na wengineo.
Asanteni sana, kwangu ni hayo tu. Kama nitakuwa nimewakosea, nimewakwaza, naombeni mnisamehe.
Hamna mzee wangu, hujamkwaza mtu. Respectful sana, lakini pia thanks for recognition.
Vina.
Yes.
Kuna jamaa hapo alikuwa anapata mic anashuka, nadhani amerequest mara nyingi, nadhani ana kitu cha kuongea. Joe Rolex nadhani afuate. Sonko atafuata au ni emergency.
Ndo huyo nilikuwa nataka pia afuate huyo, maana pia niliona DM yake za muda mrefu, ndo nilitaka afuate pia.
Alikuwa anapanda anashuka, anapanda anashuka. Oya, karibu mzee. Oya Rolex.
Jokes Rolex.
Oa my brother, unanisikia?
Aje. Fresh fresh fresh.
Mwanzo wa mwanzo kabisa nilikuwa namfuatiliaga sana Sonko. Nilikuwa namfuatiliaga sana Sonko, nachukua stake zake. Kikweli kuna kipindi fulani nilikuja kumchukia sana Sonko kwa sababu kwanza nilijiunga na promo code yake, afu anatoaga mikeka fulani hivi Twitter kila siku, yani kila siku timu moja, timu mbili zinachana. Hii inakuwaje hii? Nikafuatilia fuatilia, kuna jamaa mmoja ambaye alinipa connection ya username ya Sonko, akaniambia huyo jamaa ana promo code, kwa hiyo unapobeti ukiliwa, yeye ndo afanyaje, yeye ndo anapata faida. Kwa hiyo ana group ambalo wamelianzisha, wanaingia kwa kiingilio, unalipia kule, ndo anatoa odds za uhakika, alafu huku Twitter mkijiunga nyie wote anawapa stake zake, leo mnakula, kesho mnakula, labda rollover, siku ya tatu mkichana, yeye anapata faida. Kwa hiyo mimi kwanza Sonko nilikuwa nimemfollow, nikamfollow vitu kama hivyo, nikaa simfuatilii kabisa, nikaa nimeingia kwenye game mwenyewe kweli, nikaanza kusoma basket taratibu taratibu, nikaanza kuboom na boom siku tatu mfululizo fresh. Sasa ikafika kipindi sasa na mimi nikawa na stake sasa hela kubwa, natafuta odds ya timu ya uhakika kabisa, naingia na stake hivyo. Nakuja kuona kwamba Sonko anaweka mikeka timu nne, timu moja inachana kwa point 2. Sasa huyu Sonko mimi nishapoteza hela mpaka ada ya shule, nimebeti ada ya shule kwa Sonko, imepotea. Kwa hiyo nikajua kwamba Sonko ile mikeka kama nilivyoambiwa kweli kwamba jamaa analisha promo code. Basi nikaa naingia mwenyewe hivyo nachimba madini nini, kuna beti, lakini nikaja kujua kitu ndo kile kile kwamba muhindi kila siku anaongeza option, sisi tunahisi kama aturahisishia kazi na kutuwekea uwanja mkubwa wa kula, kumbe yeye mwenyewe ajitengezea mazingira kwamba kila option anayoongeza anaongeza kwa malengo yake yeye binafsi, sio sisi tu, yani sio kufaidisha mitaa kama watu wanavyojua yani, kwa sababu mtu anakwambia achana na beti fulani, njoo beti fulani, kuna option za kula. Hamna option rahisi kwenye beti, iko kitu kipo. Na mimi sasa hivi kama kuna siku kama tano hivi nilikuwa natoa odds hapo Twitter, watu wanakula, natoa odds watu wanakula hivyo. Kwa hiyo nikawa nimehisi kama siwezi kupoteza tena, yani tayari nishakuwa mtu wa betting, yani kwamba hata naweza hata nikaacha hata shule nikafanya betting nikawa ndo maisha yangu. Lakini juzi kati hapo nimebeti nimeliwa kama 300,000 kasoro, yani yote, yani na beti nataka nirudishe hela yangu naliwa tena, nataka nirudishe hela yangu naliwa tena. Kama Blaza Sakifa uliona Blaza Sonko jana asubuhi nimeamka, nilichokuwa nacho ni bando tu, nikaingia kwenye akaunti yako Blaza Sonko nisaidie 10,000, na hisi mpaka leo DM ipo. Blaza nisaidie 10,000 hata mtaji. Nikaingia kwa Sakiva vile vile, nikaona wote kimya, nani yupo online, nikamwona Master King, nikamfuata, Blaza nisaidie hata 10,000. Akanambia mimi mwenyewe nimepigwa asubuhi 150, kwa hiyo sina cha kukusaidia mdogo wangu. Nikaona sio kesi, nisaidie basi hata 3,000. Mdogo wangu sina hela hapa, sema nikiboom nitakuzingatia hivyo. Mimi nikajipiga piga kweli, nikapata mtaji.
Oh, rasta.
Rasta
Mbona mimi DM yako siioni huko?
Mamake.
game zipo hapo, nimewapata siku yote.
Sasa nimecheka off mic, imebidi nicheke on mic tu. Mwanangu wewe. Unajua nini rasta? Sisi mwanangu, sisi ni watoto wa Mungu. Actually katika ulichokiongea hapo mwanzoni, Sonko umemvisha dhambi ambayo haiko nayo. Actually kuna washikaji wapo na tunawajua wanasambaza maneno kwa watu kwamba sisi kwa kuwa tuna promo code tunapeleka watu polini. Yaani kwa kuwa tuna promo code tunalisha watu, yani watu wapoteze hela ili sisi tupate maokoto. Bila kusahau, yani kwa sababu unakuta let's say tuseme katika kwenye promo code yako wewe labda wameliwa watu 100 ambao labda tuseme kwenye mkeka mmoja labda wa odds 3 umechana odds 3, watu 100 wameliwa. Alafu unakuta umetoa mikeka kama 4 hivi, mikeka yote imetiki. Hivi hapo mtu unawezaje kusema kwamba huyo ni wakala wa Kanjibai, yani analisha mikeka watu? Hizo actually hiyo issue ambayo umeiongea, kwa sababu wewe mwenyewe umesema ulisikia kwa watu baada ya kufuatilia. Na fun fact, kitu ambacho hawakijui ni kwamba kwenye hizo hizo promo code watu wakila pia wewe unakatwa hela. Yaani wewe mmiliki wa promo code, kama watu wakila sana mikeka kwenye promo code yako, kampuni linakukata wewe hela. Kwa mfano kama mimi ningeweza kuleta screenshot ni ibani hapo juu, promo code yangu mimi ina deni la 800,000. Yaani washikaji wamekula zaidi ya milioni 2. Kwa hiyo katika ile milioni 2 mimi nimekatwa 800,000 kwenye hiyo promo code. Sasa unajiuliza kama mtu wewe ni wakala wa Kanjibai, hayo madeni yangetoka wapi? Mimi si kila siku ningekuwa naleta slip na wapeleka chaka. Kama jana nimeleta slip. Mimi nina slip zangu hizo ambazo nikisemaga watu wanaelewaga cha kufanya. Mimi nikileta mkeka nikisema huu stake mbupu, ujue huo ni sure, lazima ubumu. Na jana niliwaletea mkeka nikamwambia hapa stake mbupu. Mkeka ilikuwepo ni Monaco ashinde, alafu gemu ya Osasuna kusiwe na goli ambalo litafungwa ndani ya box, nje ya box I mean. Na mkeka umetoa mapema tu. Na sisi sometime huwa tunacheza, tuna stake na tunaliwa, lakini wako washikaji ambao ni kwa madhumuni yao wenyewe na kwa interest zao wenyewe wameamua kupakaza, kwa sababu kuhusu issue ya Sonko mimi ni shahidi. Sonko kipindi cha Megapali alikuwepo ana promo code ya Megapali, mpaka Megapali wanafungwa, yani wanafunga kampuni, yani zile option zimepotea, yani option za kwa ajili ya, I mean, kwa ajili ya kudeposit. Sonko alikuwa anadaiwa kama milioni 2,500,000 600,000, yani watu wake wamekula sana mikeka. So unakuta kuna baadhi ya washikaji, yani ndio maana mimi huwa sipendagi.
Taivina, nikuongezea hapo, kipindi kile nilikuwa na milioni 10 na ngapi, sasa hivi na milioni 50 na kitu nadaiwa.
Yeah. E bwana ya hiyo kama dola 20,000 na sasa imagine mtu kapata
Milioni 54.
We Taivina, hebu mwache huyo Rolex amalizie, maana kumaliza kabisa huyu jamaa.
loss ya dola. Yeah, kumaliza, lakini nikaona before hajaendelea mbele, haja finalize, nilikuwa nataka nikumbushie issue kwa sababu pia kuna washikaji wako chini huku kuhusu hiyo issue ya ambao ameiongelea Rolex mwanzoni, kwa sababu unajua Rolex mwishoni mwenyewe alikuwa anamalizia kuadmit ni nini ambacho kimetokea na ukweli ni upi. Lakini kuhusu hiyo issue sisi tunapata, yani sio Rolex amemwongelea Sonko, lakini hiyo ni issue ambayo sisi wote huwa tunazungumzia na washikaji wengi na wanaopakaza tunawajua, lakini Rolex endelea kwanza.
Ndio hivyo. Kwa hiyo dakika za mwisho nikaja nikaelekezwa, nikamtafutaga jamaa mmoja huku Twitter anaitwa Jackson Martinez. Kamuuliza, hivi bro, unahitaji kupata promo code? Kaniambia, kanielekeza, kanipa linki hivyo, nika request nikapata. Nilipopata promo code basi na mimi nikaanza hivyo hivyo kujipromo mwenyewe. Ila sana nikaja kujua ukweli kwamba mpaka sasa hivi nadaiwa dola kama 8, sijaingiza chochote, sijai kutoa chochote, yani hivyo yani. Kwa promo code kumbe haina issue yoyote yani.
Kikuja ukijua yani hamna faida kwenye promo code watu ambao wanaipata. Kwa hiyo nawaambia watu ambao wana hizo nadharia zao, hiyo promo code ipo tu, nyie mjiunge na hizo silipu ambayo ukiona mtu kaka mpaka katoa silipu kaleta tweet, kakaa chini kachagua, wewe unaweza kuona hii option imekaa vibaya, jamaa kaekaje, unabadilisha. Yaani ingekuwa beti rahisi hivi sasa hivi mwindi angekuwa afanye ile kazi, ingekuwa anasafisha matikiti kutoka China analeta huku, kazi inamlipa. Kwa hiyo kwenye beti hamna option rahisi wala hamna option ya kula kila siku. Hata uchague odds 0.001 uweke milioni 50 utaliwa tu, ipo siku utaliwa tu. Kwa hiyo na washauri hata hao ambao wana hizo nadharia zao kwamba watu wanatoa kodi ili sio kweli, sijui kama wapo watu, ila mpaka sasa naona sio kweli kwa kitu, kwa sababu mwenyewe na promo code ina deni tu, ila nazokula ni zile nazoweka stake zangu mwenyewe nakula. Kwa hiyo ile promo code sijawahi kutoa hela yote na sidhani kama nitatoa, maana kila siku deni linaongezeka. Jana pia nimeamka asubuhi yesterday naona kuna $4 pale zimeenda. Sasa sijui watu wanakula au vipi. Yangu ni hayo tu wanangu.
Yeah mzee, ukweli ndo uko hivyo. Binafsi mimi nimefurahi kwa sababu wewe umeenda kupractice mwenyewe kudaka hiyo promo code, uone ukweli wa ambacho kinaendelea huko. Wewe mwenyewe umesema mpaka saizi uko na loss huko kwenye hiyo akaunti yako. So actually kama ile issue ingekuwa ni ukweli, maana yake na wewe tungekukaunti kama unatupeleka polini, lakini mwisho wa siku unaona wewe ndo umekula loss. Kuna watu waliniambia kwamba Give a Tips apande hapa, ngoja nimpe mic hapa, alafu Sonko utabonga one time. Naona washikaji ambao wameomba mic wengine walishabonga.
Namuona Batista hapo amepewa mic sio muda. Ontuzu yupo pia.
Ontuzu pia akapewa mic, kwa hiyo ngoja ni wa arrange hapa.
Hebu au umesikia kwa trend iliyopo, hebu give karibu alafu atafuata Batista, Otunzu atamaliza.
Kuna
Sonko sio umeweka kipengele?
Sonko nimemweka pending, atakuwa mwisho.
Ndugu zangu
Alafu pia space imekimbia kidogo almost kama 2 hours.
Ah, poa.
So hapa ataongea Giver, ataongea Batista kama dakika 5, Ontuzu ataongea pia dakika 5, Sonko atamaliza dakika 3, tuta sign out. Muda wa game tumekaribia, alafu almost 2 hours.
Yeah, umetisha.
Yeah. Giver karibu.
wakubwa, habari ya Jumapili.
Respectful mzee wangu. Mishe vipi?
Nakubali na safi.
Mungu ni mwema.
Eh bwana, nimepata
Yeah, kwanza ninge before hujaendelea Giver, audience ambao wako kwenye hii space ya bana, kwenye channel ya Betting Brain, interview ya mwisho kwenye kipindi cha Guru Nation tulikuwa na Giver Tips. Giver Tips interview yake ni ndefu kidogo, ina almost dakika 50, alafu madini tupu. Yaani kama kuna baadhi ya vitu utataka kujifunza unaweza
Umesikia? Nipo naiangalia hapa interview ya Giver ina viewers 262.
yeah.
So kama hujamsikiliza msikae msikilize sasa hivi.
Ni nani alikuwa anaongea? Ah, for sure.
Sativa hapa nakwambia, nakupa statistic ya kinachoendelea.
Poa poa. Ukiingia pale hata kwenye nani, kwenye profile yangu hapo kuna linki kwenye bio, utabonyeza hiyo linki itakupeleka mpaka kwenye channel, utamsikiliza Giver Tips pale, aliongea madini mengi sana, na nimepata feedback pia kwamba Giver Tips amewainua sana watu baada ya ile interview, wengi wamepata madini.